Kwa ufupi. So from now henceforth, Diana Rose, just learn. We are in a learning process, na pia unalearn ni watu wagani wa kusaidia na watu wagani si wa kusaidia. A lot of people wanakukujianga pretending that they love you, but at the end of the day wanakudumpingi like hata ni kama haujawahi wafanyia kitu. So allow it to rest. Maggie Thatcher stroke Makena. Maggie Thatcher wanted to exit Team Bipolar for a very long time, ni vile hakupata mwanya. Alianzianga tantrums nyakati ya Makena and she wanted you to side with Makena, akaona pia hiyo haitagonga mwamba. So sijui kwa nini saa hii inakaa ni kama it is something new vile Maggie Thatcher ame exit Team Bipolar. She started when she was quarreling with Makena and it was all written ya kwamba she wanted to exit Team Bipolar.
Guys, Tapuru, twende 1 million. Tapuru.
So for now that is not something new for us ati Maggie ametoka Team Bipolar. Secondly, thirdly, sorry, nitaongelelea story ya Diana Rose stroke kwenda kwa Mwakio. Yes, we do understand that Diana Rose alitaka ku make peace with a lot of people, pia mimi nikiwa mmoja wao, na pia akaamua pia kwenda kwa Mwakio. That is not bad because hapa kwa TikTok no permanent enemies, no permanent friends. We can make friends na pia at the end of the day pia tunaweza kosana. So Diana Rose kwenda kwa Mwakio, sioni anything big deal kublame Diana kwa sababu ulienda kwa Mwakio, because hata wewe mwenyewe Maggie Thatcher ulienda pale pia kwa Mwakio ile siku yenye ulienda ukaambiwa you explain what happened between you and its Gracie. So blaming Diana ati alienda kwa Mwakio na pia wewe mwenyewe tulikuona kule juu kwa Mwakio mpaka you were gifted more than 10,000 coins. I think that is double standards. Another thing, nimesikia uki call out Diana Rose kuhusu point ziko zinaelekea.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
It's because you guys think wenye wako Kenya they are weaklings. Mimi nataka kusema hapa, when you're counting weaklings on this app among watu wenye wako Kenya, please count me out. I am not a weakling to anybody here.
Kujashikika.
I am not a weakling. Na mimi hakuna siku ati utakuja hapa tunajaribu kunishtua na polisi. It shall not happen. I have always said if you have issues with
Something held me, led me to you.
Civil servants like myself.
Ongea.
I will start with Maggie Thatcher. I will start with JB Kiparangoto and lastly yule msichana mwenye alienda kule Gulf
Eh?
Mrs. Mwakio Kimeru aka Mwakinyo, Happy New Year, na Diana Rose pia pale. So niko na point kama ine zenye nataka ku articulate hapa hivi and nataka kuambia Diana Rose kitu moja. Diana Rose, unabebanga ujinga sana na wale watu wenye unaitanga mafans wako ama wale watu wenye wanakusaidianga wana taking advantage sana kwako. After wamepata ile kitu wanataka kutoka kwako, wanakuachanishanga hapa kama mayatima. Hope Diana Rose utalearn from that from now henceforth. Bado Januari haijaelekea sana, we are only in day 14 of January, na ninatamani sana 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 ulearn hiyo kitu. You help a lot of people, at the end of the day wanakubetray. Allow me nitaje majina. I will start with Maggie Thatcher. I will start with JB Kiparangoto and lastly yule msichana mwenye alienda kule Gulf country. Au tu ni wale wenye ninaweza name kwa ufupi. So from now henceforth, Diana Rose, just learn. We are in a learning process na pia unalearn ni watu wagani wa kusaidia na watu wagani si wa kusaidia. A lot of people wanakukujianga pretending that they love you, but at the end of the day wanakudumpingi like hata ni kama haujawahi wafanyia kitu. So allow it to rest.
Maggie Thatcher stroke Makena. Maggie Thatcher wanted to exit Team Bipolar for a very long time, ni vile hakupata mwanya. Alianzianga tantrums nyakati ya Makena and she wanted you to side with Makena, akaona pia hiyo haitagonga mwamba. So sijui kwa nini saa hii inakaa ni kama it is something new vile Maggie Thatcher ame exit Team Bipolar. She started when she was quarreling with Makena and it was all written ya kwamba she wanted to exit Team Bipolar.
Guys, Tapuru twende 1 million. Tapuru.
So for now that is not something new for us ati Maggie ametoka Team Bipolar. Secondly, thirdly, sorry, nitaongelelea story ya Diana Rose stroke kwenda kwa Mwakio. Yes, we do understand that Diana Rose alitaka ku make peace with a lot of people, pia mimi nikiwa mmoja wao, na pia akaamua pia kwenda kwa Mwakio. That is not bad because hapa kwa TikTok no permanent enemies, no permanent friends. We can make friends na pia at the end of the day pia tunaweza kosana. So Diana Rose kwenda kwa Mwakio, sioni anything big deal kublame Diana kwa sababu ulienda kwa Mwakio because hata wewe mwenyewe Maggie Thatcher ulienda pale pia kwa Mwakio ile siku yenye ulienda ukaambiwa you explain what happened between you and its Gracie. So blaming Diana ati alienda kwa Mwakio na pia wewe mwenyewe tulikuona kule juu kwa Mwakio mpaka you were gifted more than 10,000 coins. I think that is double standards. Another thing, nimesikia uki call out Diana Rose kuhusu point ziko zinaelekea vizuri ama? Asanteni sana.
Kwa sawa, endelea.
Aya, so lastly, kitu naweza sema nataka kuongelelea pia Maggie Thatcher calling out Diana Rose ya kwamba alienda akamsengenya yeye na JB Kipa. No, Ebu, allow me to refocus.
Na Diana walisengenya nani ame Maggie Thatcher.
Ya JB, Diana Rose and JB walisengenya leo nimeshindwa kuanalyze. JB and Diana Rose, umekuja ukatuambia JB and Diana Rose walikusengenya wewe Maggie Thatcher na ukaquote walisema ya kwamba watoto wako uanga
We Maureen hauna adabu. Eti natafuna kama mbuzi. Sema una njaa jirani nikupe. Wacha uchoo na fitina.
sijui uko njaa and everything. Hiyo ni ya mdomo, lakini yako ililetwa hapa evidently more than, kwa watu more than 4000 viewers. Wewe recording yako Maggie ikichezwa ya kwamba Diana Rose did not akusimama na wewe nyakati ya baba yako.
John, Paulina akimaliza unipatie mic. Paulina akimaliza unipatie mic.
Ninakupatia mic. So mi ninasema hivi, mi naona hizi vitu zote Maggie Thatcher ni kama ni double standards because at the end of the day it is like preaching water, it is like drinking water. Magda, hebu nisaidie, ni kama point.
So ongea Kiswahili mara hii. Ongea Kiswahili. Kizungu cha nini?
It's like preaching water and drinking wine.
Yeah, it is like preaching water and drinking wine. So I do not see anything big kwa nini wewe na Diana Rose mumekosana. I do not see anything big ya wewe kukosana na Diana Rose ama wewe kuexit Team Bipolar. Hebu niongezee point ingine ya tano as I wind up. Umesema Diana Rose is not a friend, hakukutafuta ile siku yenye uliweza kushtakiwa na Maggie Thatcher. I think kwa hii TikTok kila mtu tu abebe msalaba yake. Mimi nikichokoza Magda Harris, Magda Harris amekunipeleka mbele, mimi sifai kublame mtu yoyote because makosa ni yangu.
Hapo sasa.
Unanielewa? Mimi Mwakio akinichokoza niseme ni kumpeleka mbele even if I have a third party ama rafiki yangu, sidhani kama nafai kublame mtu yoyote. Mi nataka kusemaje, si kila mtu tu abebe msalaba yake without putting blames on anybody. That's all. Allow me to mute.
Hivi najua mkiamua kutapuru tutafika 1 million sasa hivi. Mko very slow.
Kakuuliza hiyo part ya watu kushikwa, Paulina, Kenya, wewe huoni kama hiyo ku advise mtu ati like watu maishangwa, like it's a valid thing?
Da, wacheni niseme kitu alafu ni kwa hiyo kitu alafu niende Don, kama inawezekana.
Nani? Maggie alikuwa anataka mic.
I wanted to say
Sasa Maggie alikuwa anataka mic, so utasema basi alafu mpatie.
Mimi nilikuwa nimepanda mic next because
wacha wacha wacha.
Wacha Maggie aseme.
Kwa nini mara kwa mara Mwakio akifungua mic anamzungumzia Mtaratara? You know the reason why? Reason ni kwamba Maggie amepata matatizo. Alipopata matatizo, mtu wake ambaye alikuwa kama adui yake, ambaye pia hakutegemea, ndo amekuja kumsaidia. Ndo siku zote nawaambia usimtukane ukamkosea mtu usiyemjua kwenye maisha. Maisha ni mafupi sana. Yule ambaye unajua ni rafiki siku zote anakuacha kwenye mataa, na yule ambaye unamchukulia kama adui siku zote ndo anakuja kukuvisha nguo pale ambapo dunia imekuvua nguo. Sijaona kosa la Mtaratara kwenda kumsapoti Maggie Thatcher kwenye hili akiwa kwa polisi, yeye akamtafutia nani? Akamtafutia lawyer. Hakuna. Na mara nyingi watu ambao tunawaamini sana kwenye maisha yetu, huo ndo wanatuangusha wakati wa shida. Sasa basi, so Mwakiembe anaamua kuingilia kati, kuingiza kwamba Mtaratara anasaidia kusaidia nani? Kusaidia Maggie Thatcher kumwangamiza Diana, which is not true, sio ukweli. So bullying inataka kubadilika sasa hivi. Mwaki akileta story, ataleta story ambazo hazipo, ambazo ni kumpiga nani? Ni kumpiga Mtaratara. Na kumpiga Mtaratara si kumpiga si kwa sababu anamchukia, ni kumpiga Mtaratara ili aweze kwenda kwake. Kuna mtindo fulani hivi wa kupiga magifta vita ili magifta wachoke waende wakarushe coins mahali, na ndio maana watu watafungua live, huyo apande hapa apande hapa, wajibizane kwa sababu wote wanataka coins. So na gifta, kama una akili timamu, popote pale utasikia uliwahi kutukanwa au umetukanwa, my friend, nenda ukiendaga, usirudi nyuma. Aliyekutusi leo atakutusi hata kesho, hata kesho kutwa. Hakuna kitakachobadilika. Atakusifia leo, kesho atakutusi. Pesa ni ya kwako, simu ni ya kwako, internet ni ya kwako. Ukishapigwa vita, nenda ukiendaga. Nakwambia tu kwa amani. So mara nyingi magifta mnapigwa vita. Kwa mfano, kwa nini mara nyingi zikitokea birthday na masherehe mbalimbali watu wanatukanwa? Magifta kweli wanatukanwa for no reason. Wanatukanwa magifta kwa sababu wanataka namna kuwaingilia, wawapige vita, watoke kwa huyo mtu ambaye wanamsupport, wawaendee wao, which is kwangu mimi haiwezekani. Uwezo ukatukana gifta wangu nikikutazama, my friend, nitakuinua mpaka ikizidi niite mizimu ya kwetu inisaidie vita. Kwangu ni ngumu sana, huwezi niletea upuuzi huo. Nitakuamkia asubuhi na mapema, takuingiza msumari wa kichwa, nikung'oe meno na prize huku ukisikia uchungu, kwa sababu uniambie reason why gift anatokana without reason, na ni pesa yake amekuja kumsupport mtu, lakini mtu anamfungulia live na ni pesa yake, ni kwa sababu anampiga vita akuondokee amwende yeye. My friend, kwangu haiendi hivyo.
Role.
Unaona, mimi nimechoka.
Tafadhali wacha nikwambie Maggie, lakini wacha nikwambie, wakati Diana alikuchangia pesa, wakati kila mtu alikutoroka, mpaka JB huyo mwenye ambaye ananona na pesa za TikTok alikutoroka, Diana akasimama na wewe, but you can't see that.
Sawa.
Toka na mtu na amani bwana, sema tu bana Diana, me I just want to ride solo, as simple as that. But hii kudhalilisha msee si kitu poa, kwa sababu kila mtu is talking about Diana ill things, Diana this, Diana that.
Mwakio, let me remind Maggie something before I go. Wacha tu ni remind something na remind Don King. Don King, unajua mchango na support ya Maggie Thatcher ndio ilifanya mume wangu na sanduku yake ililetwa kwa TikTok. Because I supported her.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa nakuchamba, nasema ukweli.
Unajua obituary ya mume wangu ililetwa for the first time kwa sababu ya Maggie Thatcher.
But hey, we've all been casualties of in one way or the other.
Unasikia?
We've all been casualties in one way or the other.
So ye, ni ye, unaona kusimama na yeye Ndio ilifanya nini, obituary ya mume wangu ililetwa for the first time hapa kusimama na Maggie Thatcher mpaka watoto wangu wakaletwa.
Kusimama na mimi, yes. But see, you should also tell people, you should also tell people.
Yeah, so unajua nini? And another thing, let me say this. Let me just say this something again. Maggie Thatcher, so many people are saying here that I'm afraid of you. Let me say it in your face. I'm not afraid of you.
Wanji.
So that watu wenye wako hapa wasifikirie something different. Nisiseme huko nyuma. I am not afraid of you.
Umesema makofi.
If I choose silence, I do it because I do not want to go that path. Wewe ni mtu ambaye
Amkeni, amkeni, kumekucha. Diana Rose avunja ukimya na kudai kwamba kwenye vita hii na vita ya baadaye yuko tayari, haogopi dudu wala mende, haogopi siafu wala makende, haogopi mavuzi wala nyege. Kaende kaende, mwanakwenda, twende nalo.
Nilishikilia, nikafunika, and I wanted to support and build you. Everything that I have shared with you, Maggie Thatcher, you will not see it on TikTok. If you choose to go that route, so be it.
Hapo sasa.
Tafadhali, I think we need to respect each other.
Loud, it is loud and clear, Diana, it is loud and clear.
Na kitu moja nataka kukuambia ya kwamba mimi kama Diana Rose, I do not mind you leaving Team Bipolar. You are all in Team Bipolar. We appreciate it. Your time with us imeisha. It is okay.
Aya.
Mimi I would request just just wacha tuachane, let us do something different.
Yeah, but at the end of the day, Diana, usikuja kusema the only part of issues because wewe mwenyewe hii work ya Team Bipolar, hii ni work yenye nilikuja kusupport ya Team Bipolar already iliniletea issues at my workplace.
Wacha tufanye kitu different. Wewe mwenyewe ndio ulikuja kwa wewe mwenyewe ndio uliamua kukosea kitu ulifanya heshima na kukuja kuidiscuss kwa platform.
So you're not the only one who has paid a price for anything.
Nobody asked you to do so.
Nani?
You did so.
Diana Rose, Diana Rose.
Wewe mwenyewe peke yako. Hakuna mtu alikwambia ukuje uongelele.
I never told anyone to write a letter, Diana.
You came on the platform to talk about the work you did, which you should not.
Tapuru guys.
Wewe mwenyewe ndio ulienda kwa ati kuongelelea story ya maji, story ya work.
Forget about the work na kukuja kwa
You chose that path.
Kanyaga.
Ndio nasema when somebody
ati. Forget about the issue ya kukuja kwa ati.
Muongeze moto kuwake.
wrote a letter, wacha nikwambie Maggie Thatcher,
Unajua sahii umesema you are trolled
We don't want peace.
when somebody sikiza, that is completely different.
because of me.
I'm telling you. When somebody wrote a letter, wewe mwenyewe ndio ulikuja kuileta kwa TikTok, sio mimi.
Hapo sasa.
Mimi I told yes.
I had to bring the letter on TikTok, Diana, because the letter came from here.
Wewe ndio ulileta hizi vitu kwa TikTok. Wewe ndio ulileta hizo vitu kwa TikTok, sio mimi.
Hiyo barua ilitoka hapa.
Ongezeni
Wewe ndio
And you know hiyo barua ilitoka
chumvi.
ulizileta kwa TikTok, sawa?
hapa.
So wewe kitu naweza kukuomba tafadhali, watu waachane tu kwa heshima. Please. Tuende tu kiheshima, enda zako, mimi niende zangu,
Hakuna heshima.
Na ndio nilikuwa
tukikutana kwa street
Hakuna heshima.
nakwambia, ndio nilikuwa nakwambia basi usiact kama victim.
tuachane tu hivyo.
And the thing is, Diana,
Another thing, Diana Rose,
Hapana, hakuna heshima hapa. Diana kaende kaende. Hakikisha Diana unaleta michango yote uliwahi kumchangia huyu anaitwa Maggie Thatcher. Mwanikie mpaka ile kaburi akienda lo. Mletee ile kaburi ya baba yake uilete hapa. Na utuletee siri zote mlikuwa mkiongea chini ya maji. Na Maggie Thatcher pia usikubali. Usikubali Diana anakutorosha au anakukimbiza mtaratara, usikubali. Hakikisha unaongeza chumvi na vita. Maadui zake uwasogeze karibu, yaani vita, hakuna kupumzika. Kiujumla tunataka kimbikimbi, tumeelewana? Akileta kuni unaleta moto, akileta kibiriti unaleta kando. Yaani kiujumla lazima kuchangamke, na sisi kama wapambe nuksi tutakuwa hapa tukichochea, tukijua namna tunachagua tuende wapi turudi wapi. Maggie Thatcher, hakikisha yale siri zote Diana aliwahi kukuambia. Najua pia ulikuwa unamrekodi. Hiyo naona tunajua. You guys record each other. Unajua washamba washamba namna hiyo lazima mrekodiane. Washamba washamba kama nyinyi. Sasa tunataka huo ushamba mtuonyeshe. Maggie Thatcher usikubali. Gongesha matiti kwa TV. Leta siri zote. Yaani bully yeye mpaka ieleweke. Na Diana pia usisahau. Nimesikia kuna pesa uliwahi kumtumia Maggie Thatcher kununua sidiria. Mara matiti yalikuwa yanachomoka akiwa job. Hiyo ni taarifa nilipata. Eti akiwa job matiti yalikuwa yanachomoka ndani ya sidiria na mwagika. Wewe ukamwagi, inaitwa Secret, Victoria Secret. Nasikia ulinunua America Victoria Secret ikaenda mpaka Kenya ya kumsaidia Maggie Thatcher. So hakikisha pia unatupatia risiti na unaenda nalo. Hakuna machua hapa. We want problem. Thank you, very important. Yes.
Before you drop.
Maiye Maggie Thatcher, mimi nikuwe victim wa nani?
Before you drop.
Nikuwe victim na mimi ndio nimekuwa nikisimama na wewe. What victim am I going to be?
Sasa unawaambia hapa, unawaambia ati
Sasa
No, so wacha nakuuliza nikuwe victim for what?
sanduku ya bwana yako ililetwa juu yangu.
Hapo
Mbona unasema sanduku ya bwana yako ililetwa juu yangu?
Victim wa what? Ama victim wa nini? I'm just asking, nikuwe victim wa nini?
Why are you saying your husband's sanduku was brought because of
kumechangamka.
I can never be a victim in this situation. I'm just trying to tell you, my friend, people can separate and move without having to talk about each other. That's all I'm telling you.
And that is agree. That is agree.
Yeah, I cannot be. Where is victimhood coming from here?
Ala.
Victim inatoka wapi hapa? Ama hiyo the word victim tunataka tu kuitumia.
You know, maybe victim because when you come here and tell people and you were
Umeanza kuchangamka sasa.
Maggie Thatcher, I can never be anybody's victim.
trolled because you are supporting me, you are being to be victim.
Mimi, I am one strong fucking bitch. I can never be anybody's victim.
Bitch tena.
Never. I know my truth and I stand by it. Mimi nikuwe victim wa nani?
Don, can I say something?
Hiyo ni threat sasa.
I can never be. Don't ever try to label me
Piganeni.
But why are you talking about it like one?
as a victim.
Because hii issue ya sanduku ya bwana yako imetoka
No, I'm just trying to tell you. No, those labels you're presenting to me, please, I'm above them. Never. I can never be that. Why would I be? A victim is a person that is powerless. I'm a powerful person. I'm an intellectual, an intelligent woman.
Subutu.
Allah, how can I be a victim? A victim mwenye
Utu.
Then don't raise issues.
anasimama na watu na anasimama na watu hapa.
Ah.
Me, I'm changing people's lives. I can never be a victim.
Napenda sasa.
A victim is a weakling. I'm not.
Piganeni sasa.
Guys, na pia tukue na asanti tukisaidiwa.
And I'll never be. Yeah.
Maggie Thatcher, kitu umefanyia Diana Rose, it is uncalled for. Ukweli semwe, let us not sugarcoat
Imagine.
Sasa ukisikia Paulina akiongea hapo unaweza fikiria Jai charaza Diana Rose kwa hii TikTok.
Let us let Maggie, let us baby Maggie
Hii TikTok ina maneno. Huyu Maggie Thatcher na Paulina ni marafiki. Ghafla bin vu, Paulina naye amemgeuka. Yaani bora nibaki kwangu namna hii hapa. Marafiki wa mtandao hapa. Anytime soon wanakugeuka kama mburukenge. But mimi nachojua, kama wewe ni rafiki yangu kweli, nitakushikilia kama mayai. Na kama wewe ni rafiki feki, utajitia kitanzi bila mimi kuzungumza.
Tuko kwa ground venye umefanyia D yenye kusema ukweli pale pale
Ukisikia Paulina akiongea hapa wale unaweza fikiria Jai charaza Diana hapa.
Penye tuko hakuna
no
Diana
mtu
pale
usidanganye.
hajaicharaza mwingine hapa, sisi wote tumecharazana.
Vita inakuja.
yeah.
Wacheni niongee kwa sababu mimi ni mgeni.
So Maggie, point yako ni gani?
Paulina hajachangiwa na Diana Rose, ni wewe ndio umechangiwa. So wewe na Paul mna tofauti. Thank you.
Ala.
Ati
Ati Maggie anasema eti wewe hufai kuongea kwa sababu ni kama ambayo hujaimcharaza Diana, na mimi namwambia wewe uko na tofauti na yeye because yeye alichangiwa na Diana, wewe hukuchangiwa na Diana mahali kokote.
ya, na nini na at the end of the day hapa tunacharazananga mwakio, lakini tukiamua ni kusimama na ukweli pia tunasimama na ukweli.
Mwakio na amekanyaga.
Hata leo nimekulia mboka na Diana Rose,
Mwakio na amekanyaga huyo Paulina kimafumbo, lakini haelewi. Au ni matusi? Hauwezi elewa mpaka uende shule.
but it does not mean ati saa ile mtu ananyanyaswa ati tunanyamaza. No. On this we are standing.
Nani ananyanyaswa hapa na umesikia Diana amesema yeye sio victim.
Unamnyanyasa manze, umemwachanishaje Maggie Thatcher, alafu unamwekea mablame games hapa left, right and center.
So ni nani amenyanyaswa? Amenyanyaswa kivipi?
This is not fair, Maggie, kusema tu kweli.
No, me I just raised issues. I just raised issues because alikuja hapa
Huyu dem Diana Rose, Diana
Diana sio
na akasema
Rose, Maggie Thatcher,
nini.
nimwambie shida yangu ni gani.
let me tell you one thing, uko na sauti, mi niko na sauti. So kama unataka tuende nalo Maggie, tutaenda nalo kama hakuna heshima.
Unajua hata sija
Mi nasema
Ala.
kureply because mic was on me.
hivi no, lakini hapa hivi jua mi niko na sauti pia wewe uko na sauti, lakini to be sincere, kitu umefanyia Diana Rose, this is uncalled for.
Umeinterrupt because mic was on me. The mic was on me. Paulina, the mic was on me. The mic was on me. Wewe ulishapata chance yako ya kuongea, you should let me talk. Don, the mic was on me, Don.
You pretended to be Diana Rose friend, alafu umemwacha mtaani, alafu at the end of
We tukue na decorum. Pau, tuachie Maggie, Mike will come to you.
Yeah, the mic was on me.
Tumwachie, you have
Yeah,
We want
your time.
ameshaongea zake.
problem. Hapa hatuko kotini, we want problems, tupigane.
No,
Hapo sasa.
Ai, endelea
Maggie chukua mic.
Ah, wewe naye nyamaza.
Paulina na Maggie ongeeni.
Maggie chukua mic.
Yeah, so the issue is Diana alikuja hapa na akauliza what my issues were.
Twende nalo Pau.
Anapigiana simu.
Tu kusaidiwa mnamea kiburi, hii si poa. Lazima tusimame na ukweli leo, na kama leo
Tapuru guys.
Wote wanamwambia shuke, hakuna kushuka, tuongee kama watu wazima.
hutaki, yeah, this is bad.
Diana Rose alisimama na yeye hata nyakati ya baba yake, nyakati TikTok mzima ilikuwa against yeye.
Poa sana.
At least mtu anakumbukanga ile kidogo yenye mtu alimfanyia, for heaven's sake. Na Diana Rose na Maggie mkisikia ati anasema alipelekwa mbele, Maggie Thatcher is this one person mwenye akikushika hawezi kuachilia. Anakuanga Maggie, ongea tu kweli. Wewe ukianza kucharaza mtu, unacharazanga mtu hata unanga non-stop. Kila wakati ukiona M ni ajuza, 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 ajuza. Sasa unataka Diana Rose
Nimerudi.
Anamaanisha nini hapo? Hamuoni kama hapa ni vigonganishi hapa? Yaani hapo anamaanisha kwamba yaani wewe chukua Diana umkaange mpaka eleweke, hakuna kuachilia. Pau pia anataka vita huyu. Si umesikia hapo? Anamaanisha ukishikilia shikilia hapo siachie. Anamwambia chini ya maji, yaani mambo ni mengi hapo. Hapo panahitaji akili usikilize kinachoendelea.
Kubebe msalaba kusema tu kweli.
Na mic ilikuwa kwangu.
Yeah.
So Don, Diana alikuja hapa na akauliza what the issue was.
TikTok.
Mimi ndio nilifika hapa wa kwanza na nikakwambia what my issues were and I lined them here and she has responded. Unasikia? Mimi nimemwambia, nikamwambia I felt she has had double standards because yeye alisema nobody should dine with her enemies, but she has issues. Yeye ataenda adine na enemies wako, but wewe ukijaribu kuenda where nini kwa mtu mwenye ako na issue na yeye, she will take it against you.
Nitakublock.
That is what I said.
Nishawaambia nikiwa live siku zote. Chokora, thank you so much and God bless you. Nimebakiza muda mchache tu wa kuondoka, sababu recording inapoenda ndo patamu zaidi, utapitwa. Sasa ndo nakupitwa, sasa vita zinataka kuanza, unataka kujua mambo ya duniani. Usitoroke kwanza, kaa kwanza hapo, usitoke. Nilikuwa naongelea yule mtu ambaye ananitumia message hapo comment section. Please, nikiwa na focus na kile ambacho nachokiamini, usiwe niandikia mambo mengine ya live zingine, nitakublock bure, kwa sababu nia yako sio mimi ni focus. Nia yangu nitoke kwenye mstari nifate maneno yako wewe. I'm gonna block you then ni focus na mambo mengine yani.
And it stands. So issue ya mchango inatokea wapi hapa ati oh, umebetray Diana, umefanya. I'm not supposed to associate with people ndio nisiambie nimebetray Diana.
Usitoke, subiri.
Kula pesa and move on.
I'm not supposed to associate
Don King, Don King, Don
Usiambiwe
with people, so I'm supposed to
King, Don King,
shukrani ni kesho.
throw away Mutorebera, I throw
Kula
Don King,
away
Yeah.
wacha,
Mutorebera and
pesa na
Don King, wacha.
then we were
Baada ya hapo, majirani Goons for Hire kutoka Mombasa waingilia kati, wakiwepo Mwakio na mwenzake Salehe, wazichapa wakipigana huku wakitengeneza pesa juu ya pesa. Majirani, Mwakio alikuwa upande wa Diana Rose kutoka Amerika na huku aitwaye Salehe akiwa upande wa Anko Dhadha Dhadha. Goon for Hire wamefanya kazi yao vizuri na malipo wameyapata. It's all about to go down. Twende nalo.
Ni
Yeah.
Ndio niliambiwa nimeassociate na enemies wa Diana, ati ndio niambiwe I'm very grateful.
aje, asante sana Don King, asante. Thank you so much, Don. Have a good day.
Sasa juu nilifanyiwa mchango, I should stay on this platform as a slave.
Kabla uende swali moja Diana, kabla uende swali moja. My
Uko na swali
I
Si ni
question, I just
kwangu?
cannot associate
have one, yeah, niko na
magoons au?
with people juu nilifanyiwa
swali.
Ni
Maggie,
mchango.
Nyingi pende kuoma.
magoons.
niko na swali mayo Diana, kabla uende cause umesema unataka kwenda.
Penja.
So now okay, Maggie Thatcher has agreed anatoka team Bipolar, unaelewa?
Ni magoons.
And you've also said you're wishing her well.
I thought that she had left. Her saying she's leaving is not surprising. I thought she had left kitambo.
Actually left kitambo, Don, yeye ndiye alikuja akaniita.
Yeah, I was very aware.
Nilikuwa nimeshatoka.
Mimi nilijua kitambo ulikuwa umeshatoka.
Yeye ndiye alikujanga akaniita.
Mimi nilikuwa nimejua kitambo.
He had left.
I even knew a long time. I knew you had left Bipolar even after mchango yako.
Na nilitoka, Don, kwa sababu nilikuwa natukanangwa na members akiwa hapo.
Yeah. Ah, no, that's not true. Hiyo si ukweli.
So swali yangu sasa kwa Diana. Do you think her leaving Bipolar has weakened you guys, has weakened the team?
Yeah.
What kind of question?
With what?
Weekend imewawika naye.
We can, Nani, Don King, I thought I'm the one supposed to answer. Kwani
Imewa weekend
No,
kuna, have you asked me the question?
bwana.
swali nauliza Diana Rose swali. Like we've always seen Maggie Thatcher, apart from you, nyinyi wawili sana, of course team Bipolar tumekuwa tukiona wewe Maggie Thatcher.
Tapuru guys.
And Maggie Thatcher pia ameshikilianga hiyo team sana venye umeshikilia, like now her leaving. Do you think like probably sasa ime weaken team yako kidogo? Are you gonna miss her presence, like her stamina in the team?
Let me tell you, Don King, Diana Ross is the brainchild behind Team Bipolar. The creation of Bipolar was Diana Ross.
Yeah.
So there is nothing that she can do to weaken it.
Yeah, you said that. Yeah.
Ah,
Nothing at all. Her input when she was there We appreciate it. She played her role and that's it.
Mm,
And we appreciate that.
That's good.
There is nothing that is going to get weak in Team Bipolar because Maggie Thatcher is not the brain behind Team Bipolar.
Ah, ah, kwani ni Dwanzi.
She's not.
mm,
Everything about Team Bipolar was started by Diana Ross. Everything, including every document that was written, any publication, anything that was put out there, I did it.
mm, mm,
Okay.
So she cannot be the person that is weakening Team Bipolar.
mm,
And again, I'm just going to say this, where we are headed right now, we are at a place where we need people who share the same values with us.
Mm. Ah,
And those are the people we are working with. It is normal for people to be part of a team and leave.
ah.
Those are things that people should normalize. If you live in this world
Diana pia hapo amecharaza. Kwa mtu mwenye akili ataelewa. Diana pia hapo amekanyaga Maggie bila kujitambua. Na kuambia kwamba kwenye grupu lao wanataka watu wenye akili ambao wanaleta maendeleo na si maneno maneno. Na hapo hapo mkumbuke kwamba Diana alimwambia Maggie kwamba hujawahi kutusaidia chochote. Tunaelewana? Wewe hujawahi kutusaidia chochote. Na Maggie alivyosema niliwasaidia, Diana alimwambia kwamba hapana, nilikupigia simu na nikakulipa pesa. Kwa hiyo hiyo sio msaada. Hiyo wewe umekuwa gun for hire. Wamekuhire kiujumla. Hakuna msaada. Msaada ni ule ambao unamfanyia mtu bila malipo. Malipo ni kwa Mungu, lakini ukishalipwa tayari, huo sio msaada tena. Ni nipe nikupe. Hivi umeelewa hapo sasa?
thinking that someone needs to be a part of you, then you are a dwans.
Ala
If you're a smart person, you should understand that you can survive and you can move without people being a part of you.
wa
Only fools can talk about someone weakening a team.
wa
She cannot weaken what she did not create.
mm.
wa,
I created Team Bipolar.
hayo ni matusi.
So it is my dream. For it to break, it starts with me and nobody else.
Last question, last question zingine.
Yes. Last question.
Like,
Yes.
Ala,
have you ever been scared of Maggie, or are you scared of her that probably when you guys mkikuwa at loggerheads with each other, like there has been this perception that imetembea sana kwa hii platform that Maggie atakuja kukutroll mbaya sana, and like, do you feel like, are you scared of Maggie?
ah, hii lugha gani? Ah,
Yeah, I'm very scared. I'm shaking in my boots.
Is reality, which is the reality.
I'm shaking in my boots right now. I'm trembling.
Maggie atacharaza Diana Rose mpaka tushangae.
I'm very scared.
Diana, mimi nitaingilia hii vita.
I am very scared. I'm very wacha nikwambie, wacha sikiza.
Nauliza Diana swali.
Mimi
Let
Nimeuliza Diana swali, mwache Diana ajibu.
nitaingilia vita.
me just respond, Don.
Nimeuliza Diana swali, mwache ajibu.
Wacha nikujibu.
Aha.
Kuna
Mhm.
Wacha nijibu Mwakio.
wewe pia wewe kama umelipwa wewe Don utuambie, umesikia?
Jibu kama utaki tuambie
Tuletee.
Sijalipwa, nimeuliza swali.
tushuke tafadhali.
Acheni Dedon na maoni yake jamani,
Hata
Ukitaka
mwacheni Dedon na
sijajibu jameni, Don, wache nijibu.
tushuke tuambie, tutajibu ukiuliza swali.
Platform yetu pia Don ni yetu.
Thank you.
Mimi na Diana hii platform ni yetu.
kumeanza kuchangamka.
Wengine mmepita tu.
Kesha.
Thank you.
mtajua wenyewe na platform yenu.
So anyway,
Ah, Diana ajibu.
let me tell you something, and I'll repeat.
Mhm.
Ambassador wa Don.
Yaani leo Mwakio umefanya mpaka Diana akarichaji akakurushia TikTok star. Yajayo yanafurahisha.
Let me respond to this.
Mhm.
If Maggie wants to troll me, she's free to do so. You cannot
Diana huyu mmoja.
Mm,
control her. Yeah.
mm,
Hey,
Yeah, if she wants to, I can't control her.
kuna kitu kinakuja.
Sawa. I cannot control her. And again, I'm very scared. Mnajua mi ni mnyonge. Mi am a weak person. I really can't. Siwezi. Mimi naogopa
Hey.
Don't, me, I don't need to be sarcastic.
kucharazwa.
I don't need to be
Sawa.
mm,
sarcastic. I'm not afraid of Diana, and I don't need to be sarcastic about
So she if yeah. So mimi if she needs to troll me, she's free to do so.
Dedon, niache nicheke tu kidogo.
But I had made it clear here, if there is need for me to address what I need to address, I will do it.
Ah,
And mimi, there is nobody on this TikTok that I fear. So
piganeni.
the threats.
yeah, there is nobody on this platform.
Sasa
Hakuna mtu yeyote kwa hii platform mwenye
Mupigane, muuane.
Dedon,
ninaogopa.
mimi nasema we are here to support them.
mm.
Aya, sawa.
Watu wauane, watu wauane,
Don King, thank you so much for giving me a platform.
Diana usiende mahali. Diana usiende, mimi niko.
Aki, unajua Mwakio nimenini?
Mimi niko asikutie.
ni kunimute.
Ni wacha mimi niende.
Kumeanza kuchangamka sasa.
Asikutishie kaa hapa.
Ah, msimute watu moderators, don't mute people.
Kumechangamka sasa.
Don't mute people.
Magunzi wanaenda kazini
No, please
Kaa hapa
sasa.
don't mute people hapa.
Diana.
Mnaniogopa mpaka mnanimute.
Moderators,
Are
Magunzi yanaenda kufanya
don't mute
you scared of
kazi.
people.
me mpaka mnanimute?
Sikiliza mziki sasa.
Guys, don't mute people.
Nani anakumute wewe nawe kitumbo wewe,
We, kwani how weak are you guys?
Maybe kukumute
nyamaza umbwa wewe.
Kwani mko weak aje mpaka
wale.
Nani
Acheni kumute
munimute?
amekumute?
wale.
Ai,
We, don't mbona moderators
Anakumute mwanaume una
ati nini?
wako wana mute wale.
akili wewe.
Msimute watu.
Hata una adabu unakuja
Hebu mnimute.
Maye.
kumute za Diana Ross kama hata mtobe.
Maji, Maji, kula pesa, kula pesa.
Koma. Nyamaza wewe.
Hiyo pesa ilikuwa si yake, ni ya watu.
Wewe usiniletee.
Usituletee na wewe Mwakuma wewe.
Wewe pia usiniletee wewe, kwani una nini wewe?
Hata wewe pia si umelipwa Kapunye.
Wewe uko na nini? Yaani umelipwa, shida yako iko wapi?
Hata wewe si umelipwa pia wewe Mwakuma.
Pilipili sinaisha nini?
Wewe usiniletee umbwa wewe, sina good for haya mwingine.
Mwakuma ni mama yako mwenye ako kaburini huko wewe.
Kwenda huko mtoto wa malaya wewe.
Mwakuma ni mama yako aliye kaburini huko wewe.
Kwenda huko.
Tulikusikia mamako hapa TikTok.
Usiniambie mimi hapa Mwakio. Wewe unataka kuniambia nini umbwa wewe?
Malaya wewe. Nakwambia wewe unaweza ambiwa nini mama Matiti
Majambazi
Wewe tuko hapa
huko wewe?
kazini.
umelipwa.
Kuma la mamako msenge wewe.
You are paid to be here takataka manispaa Mwakuma.
Hati unataka muingilie Diana.
You won't tell me.
Diana ni wewe, mheshimu Diana kumamako huko wewe.
Niko hapa nitamkanyaga Diana kwani who the fuck are you?
Hata una adabu kimbelembele umeleta makende ya kuluka makoto.
Kapunye wacha kimrambe. Wacha kimrambe Kapunye kwani ni kesho.
Hebu punguza hiyo kidirisha.
Huyu mwanamke wacha kimrambe.
Haita mrama. Mimi nikiwa Diana hakuna mtu atamgusa.
Wewe naye kula pesa polepole kama umelipwa 5000 Mwakuma kula pesa polepole.
Nimesema hakuna mtu atagusa Diana. Nikiwa nimesimama.
Mimi nitamgusa, nimemgusa Kapunye umbwa, nimemgusa.
Kuma ndenge wewe, unaongea nini wewe? Msenge wewe mbwa wewe.
Mimi nimemgusa Kapunye.
Malaya, umemgusa na Diana alikununulia pampas za mtoto wako wewe malaya.
Kapunye ni umbwa, nimemgusa. Utafanya?
Hata una adabu wewe.
Nimemgusa. Pampas itanunuliwa kama kawa kama dawa.
Wewe Bibi Azizi si alinunulia pampas za Diana. Wewe si Bibi Azizi alinunulia pampas na Diana.
Mwakuma wewe utaniambia kitu wewe. Wewe lipwa 5000 polepole.
Hata mna adabu, hamjui hata kudiriki kula tamu malaya wewe. Hata hujui kudiriki kula tamu ni nini?
Niogopa.
Ah.
Motherfucker wewe mbwa wewe.
Acheni kunimute maumbwa nyinyi.
Nimekwambia hivi, hakuna mtu atagusa Diana nikiwa.
Takataka hizi za manispaa. Wewe Magi, mtu asikupangie.
Hizi vita silipwi, lakini nimekwambia Diana hagusi chochote.
Maggie Thatcher, mtu asikupangie. Umekula pesa, pesa si ya Kapunye.
Mkundu wewe, motherfucker.
Pesa ilikuwa si yake, pesa ni ya watu.
Pumbavu wewe, una mbwa wewe, wewe na mtoto wako kidogo akufe wewe mbwa wewe.
Mwenye anataka pesa zake aje akudai inbox. Achana na huyu Mwakuma mtoto wa malaya hapa.
Diana ndo alikulipia hospitalini wewe.
Wewe nini wewe? Wewe si umekuja kusimu pia.
Hata una adabu, hata una haya.
Sina adabu of course.
Diana alikulipia wewe hosi umbwa wewe mkorokocho.
Alinilipia wapi? Wewe Diana alinilipia nini?
Pumbavu. Alafu Diana alikulipia mkundu firimbi wewe.
Diana alinilipia nini huko? Nini hiyo?
Eh.
Nini huyo?
Hata mna hata heshima, hata mna hata shukrani na Diana.
Alinilipia nini? Huyu hapa Diana alete evidence alinilipia.
Fuck you.
Diana leta evidence ulinilipia mahali huko wewe.
Fuck you mkundu wewe. Kafiro huko Pirate.
Wacha kusimu.
Umeleta mkundu wenye ambao uko na mavi.
Mimi niko hapa kwa support.
Kafiro huko Pirate motherfucker wewe.
Nalo nalo kieleweke mtoto wa malaya Mwakuma wewe.
Malaya mkubwa. Malaya ni mamako aliye kaburini.
Usituletee wewe. You won't tell me any shit bwana.
Motherfucker. Hata una adabu. Unakuja kuongea kuhusu Diana na Diana alikusaidia mtoto wako kidogo akufe.
Mwache kuipigia simu.
Malaya mbwa wewe.
Amna, Diana nilipia nini?
Nimekwambia Diana haongei nikikua.
Diana has never paid anything for me.
Motherfucker wewe. Mkundu firimbi.
Nimekwambia kama wewe ni good for hire, hata mimi pia ni good for hire.
Hata una adabu. Umekuja kujileta baba mzima hata una adabu.
Tutapambana kwenye hizi street.
Malaya mkubwa wewe.
Nimemgusa Kapunye ni umbwa, nimemgusa.
Mbwa wewe. Umbwa ni mamako kaburini.
Nimemgusa.
Umbwa ni mamako.
Umbwa ni mamako aliyokufa na kuma yake chafu.
Huyo huyo umbwa mwenye ambaye alisaidia huyo mtoto wako kipofu.
Umbwa ni mamako aliyokufa yuko kaburini sasa hivi na ukimwi.
Kuma la mamako umbwa wewe. Hata yeye mamako yuko kaburini anakuliwa na mabuu.
Akakuzaa wewe mwana haramu, kuma la mamako mtoto uliozaliwa bila bismillah wewe.
Kwanza mamako iwatongwa huko na majini ya mitoni.
Kwenda huko, kwani mamako atongwi?
Hata una adabu. Mamako alizikwa kwa makaburi ya ujumla.
Mamako atongwi. Wewe kwenda huko Mwakuma wewe.
Anatoba huko na pepo mbaya.
Mamako pia yuko kaburini, ni ancestors wa zamani.
Kuma la mamako msenge wewe. Hata mna adabu. Hati unakuja kuingilia Diana.
Mamako pia yuko kaburini, ni ancestors wa zamani.
Unakuja kuingilia Diana kama nani wewe? Baba Matiti.
Kwenda huko mtoto wa malaya wewe, kuma la mamako.
Baba Matiti wewe msenge wa Pirate.
You won't tell me any shit Mwakuma.
Unakuja kuingilia Diana kama nani?
Niko hapa kukanyaga Kapunye.
Eti Diana this, Diana that. Hata una adabu. Kuma la mamako msenge wewe.
Kikurambe Kapunye. I am happy kinawaramba.
Kafirwa na babako mwenye ambaye alikuzaa. Hata una adabu ulitoma dadako.
Kafiro wewe pia nenda katongwe na babako.
Wewe ulibaka dadako mbwa wewe.
Katongwe na babako Mwakuma. Wewe babako kuma anao mpaka leo.
Uko na vita na dadako kwa sababu ulimbaka. Kuma la mamako msenge wewe.
Nenda huko mtoto wa malaya yote anaambia nini wewe?
Nimekwambia hivi, dada yako tunamleta TikTok wewe.
Mtoto wa kuzaliwa bila bismillah. Mtoto wa kwenda
Mungu uliniokoa. Na mambo na mimi nilikuwa napitia mambo haya. Mungu asante Mungu. Asante Mungu kuniokoa, ngoja nipeleke mtoto Shakahola hata hivyo. Queen tafadhali Shakahola nenda ulipotoka. Malamu kusanyota wewe. Takataka mburukenge. Hauoni tuko busy hapa tunaangalia na
umbwa.
Umbwa wewe, nani akufanyia nini wewe?
Kapunye nimemgusa.
Mganga mkubwa wewe, kichwa kikubwa, makende madogo, mboko ndogo, kuma la mamako msenge, malaya kiwete.
Nimegusa Kapunye akutumie money gun. Achemshe kadi akutumie money gun uende ukanunue pombe unywe guarana na mgokaa.
Ah.
Malaya ni wewe kiwete.
Nimekwambia umbwa wewe, umbwa wewe,
Malaya ni mzee Mwakuma aliona kuma yako.
Ah.
Malaya ni mzee Mwakuma aliona kuma yako wewe uogope.
malaya mbwa wewe. Mwakuma ni baba yako, Mwakuma ni baba yako, Mwakuma ni baba yako, Mwakuma ni baba yako mwenye habari tomba mamako kaburini.
Wewe Mwakuma ni babako wewe. Kwani ushasikia mimi naitwa Mwakuma? Mwakuma kumbe nakuuma wewe.
Ah.
Msenge wewe.
Wewe angalia na kuitisha mboga.
Hati unakuja kuongea kuhusu Baby Aziz.
Imagine nafanya Kapunye recharge akulipe.
Hata una haya malaya wewe. Wakati Baby Aziz amesaidiwa na Diana, hata huwezi feel ashamed.
Imagine the way nakufanyia Kapunye ana recharge saizi, the way inamtia stress, anakutumia mamani gani?
Where's Diana? Toy for me Diana.
Huyo umbwa mwingine utakataka manispaa.
Diana, thank you for 30,000.
Kula pesa Maggie Thatcher, kula pesa mama.
Hey!
Mtu asikwambie, wasikuuzie uoga Magi.
Diana, thank you. Kuma mamako wewe sasa niongeze makali. Wewe umepewa pesa ngapi wewe?
Magi wasikuuzie uoga.
Malaya wewe. Uko na only
No.
Wasikuuzie uoga mama.
3000 coins. Wewe, wewe malaya, wewe malaya wewe msenge.
Kula pesa, tuko hapa kutumia Kapunye. Kapunye naye tutamtumia Mpaka kieleweke.
Malaya msenge Wewe umepewa pesa ngapi?
I'm gonna block you.
Umepewa pesa ngapi?
Kapunye nitamtumia.
Wewe malaya wewe.
Mimi sina haja. Wewe unaona mimi kuleta mchango.
Umepewa pesa ngapi? Niko na 30,000.
Nina haja na pesa mimi.
Hebu ingia hapo kwa Inza Spirit twende.
Ndio maana sikuchangiwa. Ndio maana sikuchangiwa, mtoto wa malaya, ndio maana sikuchangiwa Mwakuma, mtoto wewe kwenda huko.
Twende. Ingia hapo kwa Inza Spirit kuma mamako leo nakuamkia huko. Ati unaingilia Diana.
Kumamako mwenyewe huko akasoromkia waeda.
Unaingilia Diana kama nani?
We nini wewe?
Msenge wewe umefirwa Mombasa mzima. Wewe mwenyewe mkundu wako wenyewe unakakaa tochi.
Msenge nimefirwa, nimefirana na babako, nimefirana na mzee Mwakuma, nimefirana na mzee Mwakuma.
Msenzi wewe. Angalia, cheki, mimi niko na 13.7, uko na 3K.
Nimecheki nini? Wewe wanichekeshe mpaka ni nani?
Alafu niko na 30K juu yake.
Lazima Kapunye kugift. Lazima Kapunye kugift.
Kumamako mbwa wewe. Diana for life. Wewe ulisaidiwa Baby Aziz.
Nimekwambia Kapunye lazima kugift. Wewe unajua hiyo ni pesa yake ya McDonald's na mtoto wake akule.
Alafu JB alijengewa choo. Alafu mnakuja mnatukania Diana.
Unajua hiyo ni pesa ameomba kwa Rich Friends.
Mkundu wewe.
Nimekuja hapa kukuivishia mboga.
Uko rich.
Jamani, kumani acha kunipigia kumanyoko hii.
Shida iko. Hebu pendane.
Ati walivuta ni nini, guys?
Mimi sipendi watu, ngoja kwanza.
I beg for a living.
Huku na rekodi kwa ndio maana nimeshusha hiyo akaunti nyingine na rekodi huku. Sasa sipendi mtu hajanipigia zaidi ya mwaka, miezi 7, miezi 8. From nowhere umenani niko online unanipigia una tunajuana. Do we know each other? Eh? We don't know each other in this situation. Situation tena.
Wewe.
Ogope.
Kuma na mamako wewe.
Tuko hapa kupambana. Kuma la mamako mwenyewe.
Mwanaume mtu mzima ovyo.
Kuma la mamako mwenyewe.
Wewe una mbele hauna nyuma.
Ni wewe unayo mbele na nyuma.
Mwanaume mtu ovyo.
Wewe hebu jiangalie vizuri, hebu simama ujiangalie.
Mshenzi wewe.
Simama ujiangalie
Diana,
Ah,
vizuri kwenye
Diana,
mnikumbuke pia mimi na
kioo.
Diana,
gift ai.
Wewe nini wewe?
I love you for life.
Tapuni guys.
Munikumbuke pia mimi na gift tafadhali, niko kwa Kasongo na akina Swale na
Diana, Diana,
Wasemaje Paulo?
Diana.
Mwakio. Ai, mnaniachanisha aje?
Mwah. Niko na 30,000 kutoka kwa Diana.
Aya, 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 aya.
Mulisema si rich friend.
Aya, lazima recharge huyo umbwa.
Diana aliwatoa utoko.
Lazima recharge.
Diana aliwasafisha.
Atakosa kurecharge.
Wewe Baby
Atakosa kurecharge.
Diana kama Diana.
Aziz alikuwa Pampers na Diana.
Mimi nilikuwa nataka recharge.
Diana kama Diana, mtu
JB
I wanted her to
ndio.
alijengea choo na Diana.
recharge akupe wewe umbwa.
Wewe ni nini unaweza niambia Msenge?
Maskini nikuivishie mboka. Wewe uogopi nimepanda mboka imeiva.
Pirwa polepole, malaya wewe.
Angalia nimepanda mboka yako imeiva.
Nimekwambia kafirwe mkundu huko polepole.
Angalia mboka nimepanda imeiva. Ndo ujue mimi ndo nakulisha leo.
Wewe mwenyewe ulimbaka mamako, uko na laana za mamako mwanaharamu, una laana za mamako mkundu wewe wa babako,
Leo unakula courtesy of me. You are eating courtesy of me. Thank you, Dani Diana. You are eating.
5,000 guys,
mkundu wa mamako mpaka next year.
nifikisheni 5,000 guys.
Motherfucker. Mbona umetoroka mkundu wa baba yako mwenye ambao mjui makende
Nalo nalo Mwakio nalo nalo
Ah, ah, mume drop
wewe na vile umejauza matako
5,000 coins guys,
Swale.
mavi wewe
5,000 coins.
Mbona mna drop Swale?
mbwa,
Thank you very much.
Msidrop Swale.
Mwache kuangusha Swale makumandigi
umbwa
Msidrop Swale.
makumandigi, mwache kuangusha Swale kumandigi sijini.
Nimejidrop kita na maana ni moderator.
Mbona mnamwangusha?
Msidrop Swale.
Mbona mnamwangusha?
5,000 coins guys,
Msidrop Swale.
Mbona mnamwangusha?
5,000 coins.
nani amemwangusha we
Kumandinga
Tunasimama na
nawe?
Mwakuma, watch the space.
Diana leo wala we 5,000 coins guys.
Angalia na kuivisha mboka. Leo unakula, sijakimbia guys, mboka nimenini. Kapunye lazima tumtumie zile pesa.
Mbwa wewe, ulikuwa unataka kufira nani wewe?
Kapunye lazima tumtumie pesa zitoke.
Wewe sister yako wewe, sister yako piga machapati wewe, sister yako piga machapati, mbona anateseka?
Hiyo ndo kazi yake hapa TikTok. We apike hata mahamri wema, babako yafanya nini?
Sister yako mpiga machapati, mbona anateseka?
Babako yauza dawa za kienyeji huko Taita.
Alisema ulikuwa unataka kumtomba wewe.
Mzee Mwakuma yauza dawa za kienyeji huko Taita.
Baba Matiti, baba Matiti, ulikuwa unataka kutomba dadako, hata una adabu, hata una haya.
Nimekwambia na wewe, nimekwambia Mwakuma, there is nothing you tell me.
Ulikuwa unataka kutomba babako.
Wacha leo nikulishe. Niko hapa kukulisha leo.
Mama yako alikufa tukakuchangia.
I am here to nakwambia leo niko hapa kuivishia mboka.
Wewe mamako
Swale umeshindwa,
Kapunye vitu Mwakuma.
anakufa, mamako anakufa, tunakuja
Swale
Yo,
kumchangia TikTok.
umeshindwa, nalo nalo Mwakio, Mwakio
Mama yako
unasema
finya
anakufa,
nimesema,
finya,
mama
angalia venye mboka nakuivishia.
Swale finya, Swale kanyaga, Swale kanyaga,
mamako amekufa, tunakuja tunamchangia mamako
Nimekwambia Mwakuma lazima
Swale kanyaga,
TikTok.
tufinye yeye na Kapunye,
Shame on you.
Swale
Mama
tutawafinya maumbwa.
kanyaga, Swale kanyaga,
yako tumekuja tukamchangia TikTok. Motherfucker.
Mwakuma,
Swale don't
Wewe
wacha leo
spare,
umbwa
nikulishe.
Swale
nyamaza, rudi unasema
Leo
don't spare,
Swale kanyaga.
nakulisha leo Kapunye,
Swale don't spare,
Mkundu wewe,
leo
Swale don't spare.
shuka huko.
nakulisha Kapunye wa pili, nakulisha leo Mwakuma.
Kumamako umbwa wewe. Nataka kudili na mtu mmoja. Wewe host unaongea nini?
Angalia mboka yako ikiiva.
Unataka kutombwa na Swale?
Nilikuwa nimepanda uko 400, angalia sasa hivi uko 19.
Swale ni msenge hawezi amsha mboro. Swale ni msenge, kuma la mamako wewe.
Nakupa mboka mtoto wa malaya, uende ukaonge vibenteni.
Kuma la babako msenge.
Mboka hiyo nakupa ukaonge vibenteni kumamako wewe.
Malaya mkubwa wewe. Wewe unaweza niambia nini wewe?
kanyaga mtu Mwakio,
Wewe msenge
Nimekwambia mboka
kanyaga nalo
wewe unaweza niambia nini?
nakupa hiyo
nalo, Swale
Swale kuma mamako umbwa wewe.
mboka nayo nimekupa, eh?
umeshindwa.
Toka hapa na saa
Mboka
Thank you.
zako.
nimekupa. You won't tell me any shit wewe.
Umekuja kutoea hapa gift hata una adabu.
Tena shukuru Mungu nimepanda Mwakuma ndo kagiftiwa.
At least baby Aziz atavaa Pampers. Huyo baby Aziz mwenye ambaye ako na kichwa kibovu.
Shukuru Mungu nimepanda ndo kapata gift za kwenda kuwaonga kina Johnson wakufire.
Wakati watoto wanatembea, wewe baby Aziz anakunyia kunyia.
Thank you Latifa. Shukuru Mungu nakwambia mtoto wa malaya kumamako from January mpaka
Malaya mkubwa wewe. Wewe huyo baby Aziz wewe tunamlea sisi
Huu wa
December.
TikTok.
pikipiki ni nani jamani?
Wewe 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 umbwa wewe.
Kumamako na mamako Mwakuma, kumamako mamake mamako, kumamake dadake mamako, kumamako naye mwenyewe mtoto wa malaya.
Wewe si wewe mtoto wako alinunua Pampers. Huyo baby Aziz huyo sura mbaya kama mkundu wa babako.
Nakwambia muache na sura mbaya yake.
Mkundu wa babako marehemu.
Magii ndo mzuri.
Mbwa wewe. Wewe hata unaweza zalisha wewe.
Magii wako na Yasmin ndo warembo. Magii wako na Yasmin ndo warembo.
Waachana na Magii kumamako mbwa wewe. Hata una adabu.
Magii wako na Yasmin ndo warembo.
Sura mbaya na huyo baby Azizi wako mwenye kichwa kikubwa kimejaa maji.
Magii kila alivyo na sura mbaya kama mkundu. Magii alivyo na sura mbaya kama mkundu wako mchafu.
Baby Azizi amejaa maji.
Utaniambia nini?
Mupeleke kwa psychiatrist.
Magii na sura mbaya kala spawn kako utaki hata kukaona.
Huyo baby Azizi wako huyo makengeza.
Jeusi.
Imagine hata una adabu, umekuja kumwombea mtoto Pampers.
Wewe umbwa wewe utaniambia nini wewe Mwakuma?
Diana alikulipia Pampers.
Nimekuja kukuivisha wewe mboka mtoto wa malaya.
Diana alikulipia mpaka hospitalini.
Nimekuja kukuivisha wewe mboka.
Malaya wewe, mtoto wako anaenda government hospital, analipia mpaka SHA.
Nimekuja kukuivisha wewe mboka mbwa mmoja wewe takataka manispaa.
Unataka kuja kukomba Diana, unakuja kula Diana.
Angalia, angalia mboka yako inavyoiva.
Kuma mamako mbwa wewe, nimekwambia mkundu wa babako wewe, mwanaharamu mjuskafiri wafirwa mbele na nyuma.
Demo naongea demo mboka yaiva. Wewe mkundu wa babako, mkundu wa Mwakuma aliona kuma aliona kuma yako.
Swali ulikuwa unataka kuibia
Nimekwambia kuma
Wewe una
Diana kwa mchango, uko na
mamako mbwa wewe,
wewe una laana wewe.
hasira
matako ya mbwa wewe, mkundu wa babako marehemu, mkundu wa
Kuma mama wewe Mwakuma mtoto wa malaya wewe.
ulikuwa unataka kuibia.
babako, mkundu wa babako amekuliwa na makaburi huko kaburini.
Nenda kafufue kuma mamako uitie vidole.
Ujinga wewe, kwenda huko malaya wewe, mama umejaa matiti.
Usiniletee hapa mimi upuzi utakataka. We nini wewe? Malaya nini?
Wanaume wenzako wamebeba muscles, wewe umebeba matiti. Wafirwa mbele na nyuma, hata una adabu.
Nimebeba matiti na mboro ya kukufira wewe.
Wakati wenzako wanaume wanaambiwa bring your muscles here, wao waleta matiti.
Nimebeba matiti na mboro ya kukufira wewe. Hii mboro.
Iko Hmm?
Diana kuvioletiwa.
Ona ako hivi kwa laini kama mtu ameshtuka.
Yeah, ni kama stima imempiga. Mm?
Ama mtu mwenye ana recover, ama mtu ana recover from
Stima
Ana
something.
Hakishi.
nini kutaka kusema haya.
Ah, ah, chekesha jamani. Ah, ah. Wa jamani. Ah, ah, you guys mna
Okay. What if there are some factors which might force her maybe to be in this relationship? For example, maybe when she was growing up, she never received a lot of love and care, and maybe she wanted a comfort. And sometimes when you are growing and you are not being appreciated, and maybe someone all of a sudden comes into your life and start appreciating you, may the illusion that maybe the person has loved you. Maybe she just aliingia tu kwa hiyo to find herself, maybe comfort or maybe something and peace. Maybe she was never pampered and maybe her life was a very difficult one while she was growing. Maybe something like that.
According to their story, their life was not difficult. I don't think so. Alafu all that
No, but I think but Glo has gone through a lot.
Emotionally.
Yeah, she has lost a baby. She's been in another relationship that ended not in a good note. So yeah, she does have some trauma with her. Then also remember,
some trauma bond.
mamake pia alikufa mapema. Losing a mother changes a lot for a woman. Mnasikia? So hizo trauma, they can make you align with a person that is like Samir.
Yeah. Very vulnerable. So you just want the little tells you.
Diana, niko na swali.
Hmm? Uliza.
Sasa mtu akilea mtoto afike 18, alafu tuseme tu umekuwa tu a good mom, like everything you know you've done to this child, you've just done the best. Then at 18 that child decide to take a different path. Would you blame the parents or just the child?
I'd blame nobody. An 18-year-old is not a child.
So in
That is an adult that is of sound mind. They have the liberty to make decisions by themselves. At 18, your parent is no longer responsible for you.
So that's the same thing I'm feeling about Glow now, or even the society, because some of us, we like also talking about the trauma that we've been through when we were young, and that we like to associate that with the mistake we are making as adults. So me, Glow ananikalia msichana tu mwenye ameamua tu kutake a different path. To be honest, I don't even think I want to blame Kiki more on that. I think Kiki tried to advise her, she didn't listen. As a sister, she had to support her. So her being loud out here, it's to support her. But Glow anaka those kids who just decided this is the path I want. I just want to be loved for whatever reason she knows. And I'm not gonna listen to anybody. So time will tell.
That's yeah.
Maybe with time we might not be, she will not be here to tell her story.
Cause nakwambia ulimarika jana, kesho yake you are letting your husband amefungua live ana discuss about ex.
Jamani, hata kama ndio love.
Hiyo na
Hiyo ndio love ya siku hizi.
hiyo ndio
Enyewe wacha nisiongee, nyinyi maGen Z mnatushangaza.
hata kama ni ile ya kusign contract, hata kama ni ile ya kusign contract.
MaGen Z mko na maneno, mi siku hizi siongei juko mimi generally that would never happen.
Hiyo nayo
Ati imagine ati alafu umeoleka leo, alafu kesho bwanako anasafiri anarudi.
nyamaza tu. Wewe kama millennial.
Umefanya harusi leo, kesho bwanako anasafiri anaenda.
Alitoroka, lakini si unajua Samir ni kama alitoroka ama ni anyway, but imagine.
Alafu
The guy is just a red flag.
kesho yake bwanako ana discuss kuhusu mtoto mwenyewe, walikuwa na discuss kuhusu mtoto wa Hana.
Hata alivaa tu kwa harusi.
Yaani hata mimi nilikuwa naangalia hiyo live na shindo mpaka hata nilicomment hapo nikastukia nimepigwa block.
Imagine ana discuss mtoto wa ex na wewe kwa live. Hey, we hata chesa hivyo.
Imagine na umetoka kufungwa ndoa jana.
Unaona hiyo live yenye nani Nyako alikuwa amehost Samir. Nyako anauliza Samir mpaka nini vile walifanya na Hana ndio Hana akashika mimba.
Ehe.
Ati Nyako ameenda kuleta kitabu na kalamu anahesabu kujua kama mtoto ni wa Samir. Samir hey guys, Samir anasema mpaka haki kuna vitu zingine ni zaibu. Samir anaanza kuhesabu ati Nyago mimi sikutaka kulala na yeye, hiyo alikuwa ananyesha. Guy anasema hivyo na huyo Glo amekaa hapo, ni watu.
Ako hapo. Hebu niambie ulisikia wapi? That's why nilisema from the word go inakaa ni kama drama hii kitu. Kabisa inakaa drama.
It just doesn't make sense.
Ati ni hapo anakaa mpaka Ai.
It's so crazy. Hmm?
Ulioleka jana uko wapi unachilia bwanako ulizo maswali na mademu wengine kuhusu ex wako na inakuwa topic.
Ati alikuwa ananyesha siku mbili. Nani anasema? Samira alikuwa anasema anaambia Nyako na Glo ako hapo. Ati alafu sasa Saturday ndio nikamtinya. He, we na mmetoka kufanya harusi jamani.
Diana, kwanza ukimalizia leo kuna ushaisikia angalia kwenye banga tulifanya harusi jana na leo tushakosana. Lazima utaitafuta tuwekee tukimalizia.
Ndio hapo.
We
Vitu zingine zinakaa tu funny. Na ndio nakwambia inakaa ni kama hawako sawa.
Hiyo live ndio ilinishtua. Hiyo live ndio ilinishtua hiyo.
Au kuona Cindy alipanda hapo juu sijui tena kumuuliza nini tena bado. Na mwanamke kwa hapo kama Zuzu.
Alimuuliza
Sikuangalia mimi ndo nakakashwa sikuangalia.
Ako tu hapo hivyo.
Hakuna mwaka yenyewe huu ni kama shoto wa mimi sielewi.
guy. Na ujue alikuwa pale, ulimwona alikuwa pale na toothbrush.
Mimi ati unapanda hapo juu unaonyesha mtu wako. Eh,
Sijui alikuwa na toothbrush ama alikuwa anapaka lip gloss.
Ako hapo kwa bed, alikuwa tu hapo kwa bed amekaa tu anaangalia.
Hivi, ako hivi.
amepigiwa simu ashasema mpaka mali yako kwa live location.
Hivi.
Nyaki, lakini watu wengine surely who does that?
No guys, she's not okay.
Ai, mi hata kama
That lady is not
She's not.
unanipea pesa inakaaje?
Diana tumeona hiyo. Imagine alikuwa live tu. Hadi sijui kuja
Mi nakwambia watu walikuwa wanauliza honeymoon, hata nini honeymoon yenyu, hata privacy, hata siku moja, hata kama wewe ni msanii aje.
okay.
Sijaiona hiyo. Hapo hakuna nini. Ni venye wacha tu wasiseme tunakaa sama nini, but hao ndio wanatuletea mambo kwa table.
Wewe ni msanii aje? Kwani wasanii ati kwani wasanii ndio waendangi honeymoon?
You guys, mnasahau hata dress code time ya harusi ya the guy.
Wasanii wanaenda honeymoon but
Ai, alikuwa hadi na kofia. Mimi siona bwana harusi yako na kofia by the way.
Nika special haki.
Huo ndio wa kwanza. By the way, for the first time nimeona bwana harusi na kofia.
Ai, the dress code was
Eh, hiyo ndio ilikuwanga mbaya. Eh,
kakofia kale kwanza kale ka hapa mbele kale kakofia kana ka sijui aje aje.
ai. By the way, what was that?
There's something fishy.
Samira hakununuliwa manguo na Kiki. So alivaa tu zenye alikuwa nazo.
Ai, hata kama it's your wedding surely.
Unaambianga kuja venye uko. Then ushaambiwa mahali kuja venye uko.
But ajali
Samiri kama aliambiwa kuja.
Kama ni ya kupata visa ni sawa.
I thought the guy was okay kabisa.
ukiangalia vizuri, hata kuoga kwa ameoga hiyo siku.
Mm.
Mwangalie uangalia vizuri, angalia hizo recordings, utaangalia uso yake na macho zake, huku kuna vitu za white.
Inaweza kuwa.
Hakuoga.
Oh yeah.
Hiyo ndo kitu ya kwanza nilikutana nayo na nikakuwa disgusted, nikaacha kuwatch hiyo the whole thing because I was like, what the heck?
So dirty.
Na hiyo picha Nyako aliweka kamzoom na mavitu kwa kichwa, mliona?
Unaona, yani he looked so dirty, like he looked like alikuwa ameokotwa sijui wapi. Thank you, Sylvia.
Nakwambia aliambiwa kuja venye huko Diana, ujaambiwa mahali kuja venye huko na labda umekaa kwa nyumba siku mbili hujai hata oga.
Jifikishe, Zubeda, jifikishe.
Kuja wewe alienda venye yako.
Ndio hiyo.
Huyu hapana. That looks horrible. He was misplaced for sure.
Mi tujafunga ndoa na wewe, hatujafunga ndoa na wewe na hata siku zijaisha ushaanza kuniongelelea about ex. Utarudi huko huko.
Mtu amesema alikuwa na upele nyuma ya kichwa.
Hiyo
Nyako alizoom, uliona? Ndio nakwambia kuna Nyako alizoom akapost hiyo kichwa yake iko na mavitu mawaitwait huku nyuma. They are very disgusting.
Lakini Nyako ni rafiki ya nani sasa? Kama alikuwa anamhost ni kama ni marafiki ati anamwonea huruma, tena akachukua hiyo akawa post Nyako na yeye pia.
Nyako naye siku hizi ni kama kuna vile ako desperate na wanaume. Kuna vile na host wanaume ni kama atakuona kama ataangukia mmoja.
No, sio hivyo. Nyako amekwanga kihost wanaume from kitambo. She always does that. Nyako always hosts men. Si eti ni yeye amekuwa kihost wanaume from kitambo. Kama umjui, she's been hosting men. That's always hata most of her gifters hapa yeye anakuanga different. Most of them wanakuanga wanaume. Yeye amekuwa
At least yako na gifters wanaume. Tumemaliza mara moja. Na Makena kwani uongei? Makena.
Mwakena na wewe unajua mnapigananga.
Hakuna cha kupigana, acha mambo mengi. Makena rada na hiyo kofia yako hapo kwa DP, uongei?
So alikupea peace kidogo. Mamlari ako wapi? Yuko wapi Mamlari by the way?
Sijamuona. Bedhi sijamuona hapa hivi sasa leo. Labda kuna sasa tulikuwa naye anasema hapo kwa live yako sijamuona, labda alikuwa sijui.
Nilimwona akiwapo kwa live yangu kidogo, sijui akaenda wapi. I wanted to talk to her. Sijui amenipotelea wapi. Yannick, nimekuona. Mambo. Haya, mimi nimetoka kazini usiku sahii nataka kulala sasa. Nina shughuli, nimesha salimiana. Nilikuwa nataka tu kusalimiana nichemshe live yangu kidogo. Hizi ma lives usipozifungua, you have to get used to opening your platform.
Yeah.
Leo nakunywa dawa mapema. Audrey, mambo, nitakunywa dawa mapema. So mtu mwenye ataniita hata akiniita vita guys, siwezi fight. Nakunywa dawa mapema leo.
Kunywa dawa ulale, utaamkia mahali utaamkia.
Mpaka kesho. Mpaka kesho.
Kesho gani? Uongo. Mimi najua utaamkia tu mahali along the way.
Mpaka kesho ndo nitakuwa na nguvu guys. Hizi madawa nimepatiwa this time zinanipeleka mbio.
It's okay. Take a rest.
Lakini jana uli have fun. Jana uli have fun. Jana ndio mlikuwa mnaimba zile nyimbo za bongo. Ah, hiyo live ilibamba.
Jana nilifurahi sana. Mi jana nilikuwa nimefurahia sana. By the way, it is true. Yes, jana I was very happy. I enjoyed myself and I loved it.
Yeah, you could tell you are happy.
Happiness is key. Tunafaa kuwa happy hivyo. Aki, it's so good to have you guys on my live like that. We should do more discussions on issues of women kabisa. Tunafaa kufanya hivyo. I'm glad. Sawa, sasa si niwaache nyinyi muende. Msupa wa Meru, habari yako?
Sawa di.
Na, Zubeda nani anafungua? Mamlari anafungua?
Wacha ni Joel leo amesema ni kama alikuwa anataka kufungua. Wacha nione kama amefungua ama nimwambie kama nataka afungue.
Hebu mtafute afungue.
Aya.
E, mwambie afungue, mwambie afungue.
Sawa.
Guys, thank you so much for coming to my platform. Asanteni nawapenda nyote. Sawa sawa. Asanteni.
Tunakupenda pia Thanks.
Thank you so much. Ajos erokamano. Asanteni. Be good out there. Mjilinde. Acha niangushe watu hapa msijipate kwa wa maadui. Acha nishukishe Makena.
Take care guys. Ciao ciao.
Hivyo. It was not at by default, no.
Ati wana set up Diana, wanataka kumtumania pesa ya rent. Nyinyi yani mnakuanga
Ni nani ati, oh, amesema hivyo?
kama ajichangii, mnadhani watu ni wajinga.
Amesema hivyo? Amesema hivyo?
Ah, nasema kivyangu jukwani kuna kupigia simu akikwambia wakutumia pesa kama hii kuanga njaro zao.
Oh, Mtaratara ndiye alikuwa anajaribu kuni set up akiniambia ati oh, ni tukutumie pesa ati mimi na akina wengine tuambie tu hmm?
Hey, watumie hela, wagawe pesa, watumie mama hela wampeleke hospitali.
Ati
Hiyo pesa, hela.
nikamwambia nikamwambia mimi sihitaji hela yenu, pesa ya rent ni mimi nimeshika, simlipi mpaka atengeneze nyumba yangu. Hiyo rent italipwa kotini vile tu
Exactly. Uko hapo. Oh,
mpaka akaanza eti ananiuliza court documents. Saa hiyo yeye ndiye ameenda kwa court documents kutoa documents za court, yeye ndiye ameenda kunifanyia background check.
Na round one ile ya kwanza kabla mtu hajafaidika na uangalie hii tofauti ni gani. Can you see the difference?
Eh, we kabisa kabisa, bibi ya diplomat very very
See the difference. Ya kwanza kama mtu hajapata kitu amesimama nayo ako like nga nga nga, wacha zile shapata. That should tell you a lot.
I'm telling you, nikiongea mimi ninangojea tu, there is something I'm waiting for kusikia.
Underrate, my friend. I don't care.
Guys, mimi nikifunguka hapa TikTok italipuka. Nikifunguka hapa TikTok italipuka.
Haina shida hummingbird. Hata kwamba hiyo tuliingia inbox tulisaidiwa. Tulisaidiwa. Hai, hiyo si issue. Wangapi wanaombanga hadi live live? Mtaambia ni stories za inbox, so what? Mtu amekaa hapo, mtu ni mkono gamu. Wewe juu si mkono gamu unamsaidianga na nini? Ni ushaimpea. Unajua Yerusalemu mtu ni mkono gamu dada kama unamko ukimfanyia. Uko na right. Hujaifanyia mtu kitu lakini uko kwa rekodi mahali mkono gamu.
Unajua mwanzo wacha nikwambie, watu wako hapa wanasema
Ulimfanyia. Don't worry, hummingbird. It's not a, don't worry, I have no issue.
ati yeye by the way, yeye ndiye Mtaratara ndiye alikuwa anatoa information kwa chama akiletea watu akina Damsdi. Nimeisema hapa mkae mkijua. Na saa hiyo anachukua information kukuja kuleta information huku, yeye pia anasahau niliwahi mlipia chama. Mbona hakukuja kusema hivyo? Eh? Nilimlipia na akanilipia. So kama ni kukua broki broki ako kwa hiyo category. Kama ni uongo sicheka siko hapa kuji aseme. Ala, kwani tunajifanya? Unaona? Why pretend? Hmm? So please watu waache kujifanya. Watu waache kujifanya hapa. Hebu ninavaa nguo nitachelewa kazini yake.
Kama Bwana Diana akijafaidika amempigania. Detoni atambui, lakini akishafaidika, oh, watu walisema sisi wewe ukakuwa intimidated na watu wa nje, kama wa ndani wenyewe wakuzii uoga, mbona wa nje wanakuzia uoga? Mbona? Tuanzie hapo. Nonsense. Tulete upuzi. Hatukuzaliwa jana. Mtu akishapata kenye anataka amepata, toka polepole na ujisaidie. Ndio maana hata msaidikangi. Naingilia watu ni ombaomba, lakini hao ombaomba wanategemea watu huku ni mabreadwinner. Watu ni ombaomba, lakini wanashikilia mpaka mandugu zao na madada zao no shida.
Sasa Mumbai, wewe mwenye hujawahi kukuwa concerned na maisha yangu, leo uko very concerned. Wewe si unakanga huko pali wanatusiwa na una contribute. Imefikaje leo sasa unaanza kuniambia niende kazi? Ninyi ndio wenye mnakaanga mkisema ati sina kazi.
Diana kuna marafiki.
Mi kwanza siku ya kwanza nikalenga, lakini siku ya kuna vitu zingine kama mtu ni rafiki yako Diana Tuzeli ni boring hadi siku tutakuongea nilikuwa
Mimi huyu si rafiki yangu. She's not my friend. This is one of my haters.
huyu kwa huyu kwa comment section, mi bado I'm still the first individual.
Nimerudi. What's up?
Me I'm not in the comment section, they are senseless.
Ulikuwa wapi?
Mmoja ni
Yaani ni nani?
Adi nilikuwa nateka shower kidogo.
mwingine ni
Na freshen up
Ah.
nimefika lo takataka yeye.
kidogo. Nimetoka job.
Mm.
Mm. Spider, what's happening, Spider?
Oh, umetoka kazini.
Imagine Diana, mtu ni rafiki yako alafu wamekosana na mtu mmoja, alafu akimuaddress anataka kutoa hadi information zile zilizoshaishia naye.
Mm.
Is that a friend?
Mm.
Zubeida, Zubeida my darling, ngoja.
Yes.
Zubeida, si unanijua tulipokuwa tuko pamoja kule kwa JB, si mimi nilikuwa na contribute ya ongea ukweli.
Honestly, mimi sikukumbuki. Wewe ni nani?
Wewe na Mikebe mnanijua ya, unakumbuka
Labda wewe ndio unanijua lakini mimi sikujui.
Jameni.
ya wewe Diana, mimi
Jina
Ai, ah,
sijawahi.
ni kama ananijua lakini mimi simjui.
Chekesha.
Wewe ni kama unanijua. Kama unanijua bwana, mimi sijui. Mtu akiongea stop it.
Unanichekesha. Sitaki kucheka.
Kama sisi we are not, mbona we are not stopping it. Wakienda Dana, wakienda bag, Dana tusiongee. Dana sijui unaongeanga nini? Sijui hufai hata kuongea.
Hata mimi nashangaa aki hata kuongea Dana siongee. Dana si breathe.
You don't have to talk to. People will talk for you. People who see your value. Wapeleke huko ujinga. Huwa anatokea wapi? Mimi namjulia wapi? Yeye ndo labda ananijua.
Huyu alikuwa Mambui Paipai, ni Mambui Paipai Dana, right? Mambui Paipai, eh?
Mm, I think so. Uh-huh.
Huyu Mambui Paipai alikuwa rafiki ya Swale. Prove me wrong, msimblock. Huyu Mambui Paipai walikuwa marafiki chanda na pete na tumbo kubwa.
Mhm.
Chanda na pete. Ati Diana, even if you had to, you are a friend to Swale.
By the way, Diana, mpaka Swale akapanda
Wewe, eh? Chukua Mike Zubeda. Huyu alikuwa rafiki ya Swale na sijui kama ni marafiki.
maji yangu ndio na nzuri juu ni kama niko na nini
Mm.
Mm.
tanguaje hii nilimwona sese fly nikaa silalange, yani nikijaribu kulala napata nimeamka.
Mm-hmm.
Mm. Umeumana sese fulajani.
Si jana nikaa ni nyumba la kitambo vile nilikuwa ushago one year ago.
We? Aya.
Juu kwa nini sila? Do you know Diana cannot sleep past 3 hours? Hata nikeshe siwezi, lazima siwezi ati mtu ati anafanyanga kazi night shift alafu unakuja unalala mchana mzima. I can't.
Ati D Aro anasema ati ile pesa ulimpa, ati we are not helping you Mambui Papa, enda kwa Swale kwa hapa.
Mm. Mm.
Aro amesema hiyo pesa ulirudisha ulirudisha D anapea Swale, ampe tu Swale. Ampe tu, si pesa ni yake.
Pesa ni yake.
Aya, kwani na pesa sini yake? Anatuambia kwa nini?
Bora si ati bora Diana ana pesa.
Yawa.
Lakini jamani Arwa.
Jamani,
Arwa I'm not rude.
pesa yenye ni yako unakuja kutuambia vile una budget jamani, ati unakuja kututangazia. Unafikiria ukipatia Swale pesa inatuhusu?
Inatuhusiana
Swale anahitaji hiyo pesa, ama mtoto wake matako itachipuka bila pampa.
na
You are doing good, mpatie Swale ni
Huyu mtoto wake kutoka azaliwe, mtoto ni kijana anavaanga pampa 24/7. Huyu ni baba mgani alifundisha malezi? Mtu akilala usiku akona baba.
So my friend, it's for a good cause. You don't have to come and tell us what you're doing with the money we gave to you. We just returned you the money. Hakuna shida.
Mtadhani ni alizanga huo mtoto. Tadhani na mimba.
Yawa.
Usi amelazwa ako na mtoto. Kumbe ilikuwa mboka yao na kiparangoto.
Mm.
Mnafanya Diana akae mbaya, kumbe nyinyi ndio mmempangia njama ya kufanya mchango za urongo takataka.
Si ndio yeye ameadmit ati Swale has been my friend since 23. Wewe Mambui Paipai, wacha endelee kuwa rafiki yako.
Sasa anataka tufanye nini?
What?
Mm.
Mm.
Anataka aje?
Tunajua Swale ni rafiki yako, ndio nilisema.
Continue being friends.
Yes, nilisema wewe ni rafiki ya Swale, I know you.
How does their friendship got to do with us?
Na anataka tufanye nini?
Friendship got to do with us in the first place.
Scorpion mtupe huko Shakahola kabisa.
So what does she want us to do? What does she want us to do?
I wonder.
Mm?
Nonsense.
Aende huko Shakahola na Swale wake.
Basic kwa hii platform.
Ati mimi Swale 2023.
So what does she want us to do? That they've been friends?
Watu wanadharau watu wako njaa, wanaona leo na wanachizi na watu wako njaa hata wajiona lao, na tunapumua na tunaamka na live tunaingia.
Mm.
Wale hamuoni tofauti.
Msikuwe wajinga, don't be stupid.
Na Diana vile alitumia anti kama anti ile Simba iliuma watu walipiga kelele kweli kweli.
Na bado waume. Ai, alituma imagine vile mimi sijuanga hata siku alitumia nani Simba, alafu inawauma uko hapo ujui. Hawa watu unaongelea ujui kama wanakulanga pesa za Diana kila siku. Akina tu mahali at support, people support where they want. Wewe toa pesa yako, umesupport wapi? Umesupport nani?
Very true.
Nonsense. Leta ujinga. Watch the pace. Sawa? Na kama unajisikia tu time ya kufungua maleba kutukanana, tuende nalo. Tuone. Najisikia mmesoma lakini kila siku ni kutukanana kama wajinga. If you argue with a fool, nobody will notice the difference. What is the difference now if you argue with a fool? Wapo unasema watu ni illiterate. We ni anti-literate, not even semi nonsense.
Hey,
Najua comment section kwa hivi.
alhamdulillah, ingelikuwa mimi.
Hapa hivi Daudaku tunapenda life is twende nalo. Diana ameambiwa tusimuzie uoga. Hata sisi tusikuzie uoga. Mimi kwanza sasa hivi nashangaa.
Uoga kwa nani? Nani ni mwoga?
Amekwambia tusimuzie uoga, unamuuzia uoga. Hadi imagine naambia mtoto out of kujali ukimwambia ashughulike license yake anasema tunamuuzia uoga. Surely. Ai, kuna twist zingine hazi make sense kama unajifanya wewe umesoma. Ai, nonsense. Diana uoga.
Ni aponda niteke eh. Amefanya nini Diana? Ah, wacha ni
Hmm? Mimi mtu hawezi niambia.
Chekesha.
Mimi naweza mimi nikaamua, mimi hivyo lakini nikatekelezea tu hivi nijiamue tu kujirepresent. Ai. Ha, tuakanisha hapo na wewe utaka kama garagari ya kuenda sijui wapi. Unatuambia nini wewe? Najua kudharau watu. Na hakuna venye mko hamkuangi na mtawahi kuwa. Kwendeni huko. Nadhani nyinyi ndo kina nani? Leta ujinga.
Leo Spider haitaki mchezo.
Unajua nakwanga tu nimenyamaza tu. Na hiyo kunyamaza yangu kidogo kidogo nikiongea hivi kidogo mnasikia bado mja, yani this is just the beginning. Huu ndo mwanzo. This is just the beginning. Kuna kapo ni kama pia anatishia msuzie wapo usituzie uoga. Toka toka hadi ukiingia ulikuwa umeambia nani unaingia? Uliambia nani unaingia bipolar? Hai? Mbona Diana ni kama ananga watu wake wa kumpigania ati lazima ende Mwakio. My friend, hapo watu wengi kwa bipolar wamenyamaza. Wakiamua kuongea mnaweza kusema ati oh, alikuwa mpole, akashikana na Diana ameanza kuwa mbaya. Hakuna vitu shikana na Diana ukuwe mbaya. Kama ni mbaya ni mbaya, ndio maana damu zenyu zilivutana. Peleka ujinga huko. Nonsense. Huko tu you cannot align with what you don't believe in. Mimi nikaa hivi nikichungulia chungulia unaona uke magazi. Unaona mahali penye unaona zina that the same case Diana alisema if your values aligns with whatever. Hadi akasema ati oh, watu waliambua activism ati nataka kujitolea inanga pesa alafu anachekesha. It's not all about money. Kuna watu wameinspire hapa hivi watu bila pesa, lakini kuna vitu walisemanga ama wakafanya zikafanya hao watu wakakuwa something in life. Somebody told me something I'll never forget. Hakuna mtu atakangi maisha mzuri. Na hiyo that statement alone ilinifanyanga nijaribu kuwork hard in this life, at least I afford what I want, even if it's not a good life, it's a life I'm comfortable with. I'm living according to my standards. Unaona? Unajiekelea maisha juu juu na una uwezo ya nini? Stop living for people bana. Live for your life. At the end of the day utakosa kila kitu. Yaani unajaribu kuishi life ile kumiliki standards za watu wenye hata hawakujali. Uko na akili mzuri. Are you okay upstairs? Ama una ngapi hivi watu mnadhania you do, hey, my friend, not everyone who is educated is learned. You might be educated but you're an educated fool. Sawa? Nonsense. Lete ujinga. Watu huku wamejitolea wamefanya vitu waongei. Watu kama kina hawa, watu kama Diana Bika, watu wametoa pesa zao wamefanya vitu waongei. Wewe mpaka tulitumwa sijui pesa ya Uber, kumbe unapewa tu pesa na bado unaongea kama mshenzi. Taka taka. Na habari ifike. Kile itazaliwa tutanyonyesha. Sawa? Hai, msione kaa pia mnaweza uzia watu uoga. Matusi tu, kutukana tu watu. Ah, nonsense.
Mtu kama hajapata kitu ametia, akishapata, oh, mimi the reason why nitoka bipolar na sasa unajisikia wewe ni strong, unataka kugua against Diana, mtu amekusaidia because of what hajakusaidia. Make me understand how it makes sense, because it does not. Why will you prove right people who don't help you? Watu wameongea in order for you to betray people who have helped you. Ah, it makes sense. Ai, ah, kwendeni huko. Mi siwezi prove mtu anisaidii. Mtu anisaidii na prove for what? Hata mwenye ananisaidia pia kikani kama nataka kunikalia nasema fuck you to hell with your help. Siwezi kuramba juu anisaidia. Lakini hapa hivi watu wamekuwa mpaka imefika mahali watu mpaka mtu anakusaidia umeweka mahali kama unamthreaten because unajua something against you, yani imekuwa mahali kama na by friendship. They have to keep on giving you something for you to be okay. What kind of friendship is that? That is nonsense friendship. Hiyo ni friendship ya aina gani? Kama unakulanga urafiki, afadhali urafiki ikae nisimame. Trust you me. Mimi naye hata hey, siwezi kalilia mtu shida never. Na ningekuwa na confidence ya kulilia mtu shida ni juu najua ni mtu naweza mwambia shida zangu. Na hata ukiambia mtu shida zako, mpatie time ama mwambie alafu wachane na yeye, anajua si kila saa kumfuatafuata ni kama ni mama yako ama ni baba yako. Tuliniambiaje? Si fuata mama zenyu mwambie mbona mnateseka, wako wajengea mali wawapatie mali. Surely kujifanya tu mnajifanyanga hapa all because of gift and money.
Shanti, thank you. Good to see you. How are you doing?
Mtu akikuja kwa watu wake hawezi watumia kitu mahaita akikaa kwa platform yake anatoa zero. It's not all about but action. Those small small deeds matter. You know the small small deeds matter. Thank you so much. Lakini amjionangi nyani oni kundule, lakini mnajisikia mko na energy. You think you got energy?
Ati chai, ati kuna chai inakanyagiwa. Si tunajua TD aliibia Damwiki pesa. Ama unafikiria tujui? Chai zote
By the way,
Yeah, thank you, Ashanti.
zofika kwa desk ya Diana Rose first.
recording Damswiki akiambia JB vile alimuuliza DJ hiyo akimuuliza kwa akina alimwambia wewe juu unakulanga pesa ya Kemi nani ukuuliza na akamuuliza uliona hiyo recording Diana?
Eh? Mm. Oh, asikuona.
Ah, ilikuwa alikuwa wakiongea vile Damswiki akamwambia ati amekuliwa JB ndio akauza ati anakuliwa pesa na TD akauzaje JB na aliuliza karibu mara mbili na vile aliuliza sile akina ile akimini ati wewe unapewa pesa na Kemi mbona uongeangi? I saw the video andikuanga ati mambo na kinea ama nini
Hiyo video iko wapi tucheke?
iko unless jaribu I think wait
Leta. Eh, muleta video hapo ndo tunataka kucheka.
I saw alimuuliza let me kwani ni kesho? Acha niangalie sahi sahi tu.
Mhm.
Alimuuliza wewe vile unapewa na pesa nani mbona wakuulizangi?
Mm.
Acha
Na anajifanya ati anajifanya hapa tu.
tena akamuuliza mara mbili na akakaa tena akauliza tena tena bado sijui kama akiwa very serious.
Mhm.
Ai, acha niangalie, acha niswitch account. Unaonanga watu ni wajinga, hamna force friendship chini ya maji msaidiani, alafu muonyesha watu mko pamoja. Kwani mnaishi kuprove watu wrong ama right? Acheni ku don't live because of people, live your life. Jeez.
Mm.
Mko hapo hamyuko poa, lakini una post my friend, my friend, lakini ukiwa na shida your friend cannot come through. Nonsense. So nitafute hiyo video. Ali, hata hiyo account ndio iko on. Ah, okay. Sasa iko TikTok gossip. Iko.
Oh, unajua mimi mostly nime block bloggers wengi. Hiyo ndio shida.
Mimi sasa watafuata juu sahii kuna kitu naangalia angalia. Sahii
Umesema sahii umewafungulia juu uko vitani.
sahii kuna niko on their watch. Acha nitafute hiyo muhimu. Kwanza niangalie.
Alicia, begin analyze.
Umeenda icheze ama Dakei.
Haya, nimerudi. Nilikuwa naongea na watoto kwa background. Njeri Alan, are you aware you are requesting to come up? Ama imejifinya? Play, play, we continue. I have so many things to analyze. Nico Sialo Queen and the Serikal do something. Wewe, stop mentioning names here. I will mute you.
Kufanya sawa. Nimesema
Well, stop mentioning names. I will mute you. In the same way I don't want my name to be mentioned is the same way you are not supposed, the only person that is supposed mwenye anafaa kutajwa hapa ni Diana na Ella. Wewe nini, Temu feminist, do not mention nini names here. Thank you, Njeri P. Don't mention names. Not even ya serikali, not even ya Sialo. Sialo is not aware of the chama. Serikali is not aware. The same way I was not aware that pesa ya chama ilitumiwa. Do not mention names. If I can protect myself, I should also protect other people from out. I'm analyzing one person. Sasa wafanye kitu kwani Diana ni mtoto yao? Ukiandika hizo majina tena na kumute. Endelea.
Hapa nikipata tu food.
Reducing the work for you. Sawa? Mtu yoyote mwenye ameona kama niko na pesa yake ya chama, hii ndio kitu mfanye. Nataka kulipa vizuri. This is what I want to do. Okay? Ukiona ya kwamba kuna pesa yako ya chama yenye sijalipa, fanya hivi. Leta bwana yako nitombe. Unasikia? One hour. Nikishamtomba atanilipa hiyo pesa, alafu nakutumia. Tumeelewana? Kuma inakuanga ready. Sawa? Hapo ndio tutamaliza hii kazi because mimi mwenyewe kama Diana Rose sina kazi. Where will I get money to pay you? Where? Hata hizo zingine nimekuwa nikilipa nisijalipa. Hamjui? I don't have the money to pay you. Can't you see? Eh, hamjaona vile masaibu yenye nanipata hapa? Kwa nini mnaanza kuniletea mashida zingine na kwani you don't have common sense? What's wrong with you people? You don't have common sense. I don't have money. That is why ninachangia watu macho, nachangia watu nini kupeleka mpaka nini hospitali huko kila saa. Leave me alone. I'm a broke woman. What's wrong with you? Did I not make a plea here that I'm looking for 36,000 US dollars? What is wrong with you women? Why do you want to kill me? Na niko na watoto. Hamjachoka na mimi? Hamjachoka na kunimaliza? Kila kitu nimevaa ni yenu. Nini? Hii nguo kwanza nilitoa kwa shamba ya kina nani? Shamba ya kina JB. Hizo miti za kwao. Vile tulikuwa tunatengeneza choo. Hii ilitengenezwa na ile mti ya ndizi yenye iko pale nyuma. Hizi green mnaona ni hizo ndizi ziko huko kwao, kwa mti ya nyuma iko pale huko kwao. Unasikia? Hii
Hii ni kucheza chizi ama kukua comical? Hii ni funny ama mnaanza fikiria na mtu anaanza kukua chizi? Hiyo, that is not being comical. There's nothing funny there. I don't know why people are laughing. Maybe mtu ameanza kuwa chizi na nyinyi mko hapo mnacheka kwa comment section kama wajinga. Nimevaa nguo ya yellow. Sijui hii nilitoa kwa mgomba ya that is being funny idea. Is there ama mimi ndio sijui. Guys, mnaona mtu anaanza kukua chizi, nyinyi mnafikiria someone mtu ako funny, mnacheka kwa comment section. I don't think that is being funny. I don't know why people are laughing kwa hiyo comment section. Sijui hii ni kila kitu yenye nimevaa ni ya yellow. You guys, There is something that is wrong somewhere. That is not being funny. Hivyo ndio vile uchizi huanza. The last time I check, mtu alianza kuongelea vitu zenye ziko, akaanza kuona nguo zenye amevaa kama ni kala tofauti, akaanza kujiona ako US but anajiona Kisii kwa kina JB. I'm not seeing any funny content there. I know you will laugh because it is coming from Diana Rose. So you think it's comedy, it's comical. Kuna kitu haiko sawa. Kuna kitu haiko sawa. Play. Titi, play.
That's why I have this ilitoa huko, ilitengenezwa huko. Umesikia? Please give me a break. Don't push me. Don't push me and you know my situation. What's wrong with you people? Ati unapanda line. Diana, Diana, wacheni niwaambie. I've said it. If you want Diana, I will give you Diana. And don't regret getting Diana. Now let me talk about this dog. Nitamwita dog because honestly I don't mention this dog on my that has never been employed. This is a woman that does not even understand the German language, which I do understand and speak fluently as Diana Ross, because I am a Kenya High School product.
Hapo sasa alifika kwa ya JB.
Hmm? Unasikia? Eh? I sprechen gut Deutsch. Yaani huki kimama kinakuja kinaongea ati nilimsikia hiyo tumbafu. By the way, I can't play her recording because that is how much I detest that thick skull. Ati she was saying ati mimi sina, ati alikuwa anataka kuingia kwa chama ili ati na sikukuwa na PayPal.
We, wewe.
My friend, my friend Kiparangoto, don't you know that I am a content creator in the United States that is paying taxes with my account? There is no content creator in America that does not have PayPal. Dwanzi. Wiye ng'ich ka chieth kobot min guogni. Ati uko hapa tunasema eti sina PayPal, ati ndio ulikuwa unataka kuingia ati na huko sikuwa na PayPal. Mi nilikuwa nataka kukuingiza kwa chama na nikakwambia nataka kuongelesha Matakosimiti because Matakosimiti hawakuwa wanataka watu wa nje wa kutoka nje ya Amerika. Na kumbe sikuwa najua eti saa ile na kuongelesha uingie kisirisiri. Matakosimiti pia alikuwa ameenda kwa Mikebe kuomba Mikebe aingie kwa chama juu hawezi lipa 300. Na sasa kumbe wewe pia kumbe tunakuja hapa na hiyo kichwa yako poblo duanzi thick headed idiot. Ati Diana hakuwa na PayPal. Bitch, which person in America has TikTok and does not have PayPal? Can't you think? Why are you that thick headed? Unakuanga na akili ingine like what's wrong with you? Are you normal? Are you okay? Madam, unakuanga sawa? Ati wewe pia unakaa kwa platform unasema ati oh, ati pesa ya Sharon Diana alikula. Umbwa hii. Pesa ya Sharon kama nilikula nikijengea mamako choo guogni. Nilikula tukiwa na wewe. Eh? Tulikuwa na wewe ama umezoea unakula pesa hapa, ndio maana ulikuwa umeniletea dada ya Big Daddy mkafanya mboka huko kwa inbox, wewe mkiwa na Swale ulikuwa unanitumia hapa ukitengeneza mboka wewe na Swale, ati unajifanya eti mnakuja ati kuchangia dada ya Big Daddy, kumbe ni mboka mlikuwa umepanga huko na kina Big Daddy only for me to go do a background check kwa dada ya Big Daddy. Kumbe wewe unajua hiyo story ati unataka tuchangie dada ya Big Daddy. Koma my friend, so ulikuwa unajipima nguvu na mimi, ati unasema unataka kuchangisha, ukasema umetoka na rich friends.
Welcome Betty.
Chekesha. Hey, my dear. Let me make this clear. Unasikia, anybody on this platform, if I talk to you on the phone or I don't talk to you on the phone, let me make this clear. Mimi, let me tell you, never attack people.
Kidogo tu. Ona, insults will never replace the truth. Thank you, Kenyan guy. Betty, you've requested, nimeenda kukuchukua ikanini. Nimeacha hiyo ni recording iende because I'm eating haraka haraka alafu nirudi for analysis. Ndio maana nimeacha iendelee. Njoo Betty Njoroge. Betty Njoroge, you've requested. Nimeenda kukuchukua hivi nikapata umecancel request. Endelea.
I don't attack anybody. When people think they can come here on this platform and start rumors and useless things, mara sijui chapati, mara mbuzi, mara nini, I always keep quiet. Mimi nanyamazanga, mi huwa siongeangi, nanyamazanga na waachanga mnajigaragaza. Mimi naweza nikakuacha ujigaragaze hata for one month ama 2 months, and the day I wake up, my friend, you will have nowhere to hide.
Thank you, Min B.
Umesikia? So please don't ever take my silence for stupidity. This is a warning to some people.
Thank you, Min B. Thank you, thank you.
My warning number one goes to one woman.
Barikiwa sana.
I will warn you the second,
Eh?
Ah, nilikuwa naambia Min B asante kidogo tu. Thank you, Min B, barikiwa sana.
the last time I'm warning you. Nimekuwekea very clear. Madam, stay clear of my way.
Stay clear of my way because utalia. You will cry tears you will never cried before. Stay away. Akweri mos nono.
Oi.
Wuog e yaora, tim gik mitimogo gi wich mang'ich ma in go no kifuogo ka chieth, kinamori gi takataka ka chieth, omera nyako.
Thank you.
Terri mos koda nikech ya Nyasaye wuora, Nyasaye wuora yawa mayie mama yowe
Thank you, Min B.
yawa mama ni nyako ni.
JB.
Hey! Ui, ui.
Stop. Stop hapo.
Tulijuana lini?
Stop hapo. Hapo nilikuwa nafikiria ananiongelea until akasema kinyamrigi takataka. I know I'm very faithful in my marriage. So kinyamrigi takataka, unless she was referring to another person. Because mimi muda yangu yote, muda yenye nimemaliza kwa nani, mimi sikuwa accused of cheating on my husband. Tulikuwa tunang'ang'ania vitu zingine but not cheating on my husband. So hapo nilikuwa nafikiria, akaanza kuongea Kijaluo. So nikafikiria this is now my address. But when she reached Kinyamorigi takataka, I was like, mimi, I never cheated on. Oh, she meant moving ndio takataka. Maybe if that is what she meant, but yeah, he might be takataka. Atukatai. That is according to Diana Rose, he was takataka. Mimi sijui. Lakini I do not want to fix because she avoided mentioning me. Yeah, baby girls. Sitaki kuinsist it was me. She avoided mentioning me. She never mentioned me. And I want to believe it is not me. Unaona? Thank you, Chrissy. Thank you. Thank you. Thank you, Min B. Thank you, Chrissy. Thank you to those who are gifting us. Mbarikiwe sana, sana, sana. Yeah. So I do not want, yeah, it maybe ni JB. I do not want to insist it was me. And I do not want to respond to things that mimi si akuni mention. I don't want to go with the guesswork. Akini mention, nitajua hapa ameni mention abundance, sasa hapo nita respond. But nikisikia hii recording kwanza nafikiria ni yangu until akaanza kuongea Kijaluo, sasa nikajua basi hii sasa ni my address because sasa ataongelesha nani Kijaluo. But kuna mahali hapo pia alitusiana kiholela holela na Kijaluo na alikuwa anatusi wa Kisii. So I believe it was not me, guys. I do not want to fix myself nianze war yenye iko. Unaona? Yeah. Even if it is me, but giving me respect of not mentioning me, that one only shows that hataki maneno na mimi, si ndio? Yeah. Play tuendelee.
Long has it been since you know me? You think you know me? Unafikiria unanijua sana? Naona umeingia kwa circle yangu, so you are circling it.
Sawa.
Okay. Now, anyway, I've already told you.
Sawa.
Ni stop.
Yes. Hakuna matata. She never mentioned me, and that is what I said. She never mentioned me, and I do not want to own that matusi because it is not me. Kwani hujasikia hiyo? No, she never mentioned you, Jermaine. She never mentioned me. Ama unaandika ili uonekane? The same thing you are saying is the same thing I said. She never mentioned me, and I do not want to own that matusi. At first when she started, I was like, oh, hii yenye anaongea mpaka Kijaluo ni kama she's addressing me. Until she said, ukijitamba na matakataka. So I was like, me throughout my marriage, I was very faithful to Mvuvi. I don't think that is me. Unaona? Yeah. Kwa Waluo watu wenye aliaddress wote, most of them aliwataja. Most of them aliwataja na mimi hakunitaja. So I do not want to take a war that is not. Diana is not afraid of me. Kama anataka kunipiga atanitaja tu. She's not afraid of me. I don't think she can be afraid of me. Asiponitaja, it is not me. Endelea.
Fuck, imerudi nyuma. Shit.
Has never eti mnakuja eti kuchangia dada ya Big Daddy, kumbe ni mboka.
Attack people. You on the phone or I don't talk to you on the phone. Let me make this clear. Mimi, let me tell you, I never attack people. I don't attack anybody. When people think they can come here on this platform and start rumors and useless things, mara sijui chapati, mara mbuzi, mara nini, I always keep quiet. Mimi nanyamazanga. Mi huwa siongeangi, nanyamazanga na waachanga mnajigaragaza. Mimi naweza nikakuacha ujigaragaze hata for one month ama 2 months. And the day I wake up, my friend, you will have nowhere to hide. Umesikia? So please, don't ever take my silence for stupidity. Don't. And this is a warning to some people on this platform. But my warning number one goes to one woman. I will warn you the second time. Now, this is the last time I'm warning you. Nimekuwekea very clear. Madam, stay clear of my way. Stay clear of my way because utalia. You will cry tears you never cried before. Stay away. Akweri mos nono. Wuog e yaora, tim gik mitimogo gi wich mang'ich ma in go no kifuowo ka chieth, kinamori gi takataka ka chieth, omera nyako, terri mos koda nikech ya Nyasaye wuora, Nyasaye wuora yawa mayie mama yowe yawa mama ni nyako ni. Hey. Oui, oui. My dear, do you know me? When did we meet? Tulijuana lini? How long has it been since you know me? You think you know me? Unafikiria unanijua sana? Naona umeingia kwa circle yangu, so you are circling it. Okay. Now, anyway, I've already told you. Sawa? Kaa kando. Just stay away from me, my dear. Maybe I never attack people. I just watch and I learn and I keep quiet and I stay away like a person that is stupid that I am. Guys, wenye wanatuma request, msitume request hapa because mimi nikitaka kuongea nataka kuongea peke yangu. Nikimaliza kuongea ndio watu wanaweza kutuma request. Sawa? Weya mos nyawegi. Nyako mabor, chori mabor koda, chori mabor koda, chori mabor koda. Aparo ni isebedo kiwuotho kinyiso ji gik moko to gigo ka koro chopo tielo 12 mama.
Nitakukaa hapa.
Ka wayawo buk, kaka onego yaw buk, ibiro ywak. Ibiro ywak. Stay away. Sawa? Just stay away. I'm telling you because I don't want you to cry. Just stay away. I want to open this year a very good lady. I don't want to make anybody cry. Haya. Sawa, wacha niende kwa nani? Bibi.
Guys, I think hiyo ndio zilikuwa zenye ameaddress ya maana. Hizi zingine zilikuwa hizo zilikuwa zile za sasa kuingia kwa zake.
600. Eh? Ati ana
Sio? Ama niendelee?
Ah, usiendelee, tunaenda kwa nani? Kwa Rising Star. I saw alikuwa kwa Rising Star leo asubuhi. Niliona alikuwa kwa Rising Star leo asubuhi. Sikuenda kwa Rising Star, nimekutana nayo kwa recordings. Uangalie hapo penye nimeandika. Mtu anaongelea ni kama huyo mtu anamsengenya. Ai, mimi sisengenyangi nani? Mimi sisengenyi. Siko hapo kwa hizo vitu. Mbuzi na chapati niliongelea wakati nini ilifanyika nikaongelea ati she didn't deliver. These same people, this same group akina TD tuliamka tukapata recordings zao kwamba TD aliaddress Diana. So TD ku address Diana akasema maneno ya mbuzi na chapati. Diana was given money of 100,000 and never delivered. Sa mbuzi, chapati na nini that she was supposed to deliver during this ile festive season, hii season yenye tulikuwa na celebrations. So she never delivered. So hiyo ndio niliongelea. So when she came here I asked her about that. Ah, mi ndio nilienda huko kwao nikamuuliza this tuliamuka na Mikebe recorded those people. Sorry, Mikebe was playing mbuzi, chapati, hizo vitu za mbuzi na chapati. Mikebe was playing the recording. So kama Mikebe alikuwa na play hiyo recording, ndio nikauliza Diana.
Do you know about the mbuzi hii na nio? Is there any client that you've not served, hujapatia? Akaniambia yes. Nikamuuliza, akaniambia hizo vitu kupika ni one week, na hao watu walipatia sijui pesa tarehe ngapi, hata one week haikuwa imeisha. So nikamwambia ah, hiyo wakupatie tu time. Unasikia mambo na mbuzi hiyo, it needs time. But ilipatanga kama pia mimi nilishasikia hizo mambo na mbuzi na chapati, hata niko na evidence ya kila kitu huko nyuma ya tent. So mi mwenye aliniletea nilimwambia hapana, relax, mpatie time she will deliver. Kama amewahi kukudelivia maybe ni 1 2 3 shida hapa na pale, but she will deliver. Mpatie tu time, usimwanike because ukikuja kumwanika utapoteza hizo pesa zako zote, because angefaa kuanikwa on Monday last week, hii wiki yenye imeisha. Nikamwambia usimwanike, utapoteza pesa. Unaona venye nini mambo na chama inaenda. Do not anika her, just give her time. Enye hata ile siku sasa utakuja kumwanika itakuwa imeenda sana, mpaka watu wanasema kwani ulikuwa unapika mbuzi abila kopongi ama ulikuwa unapika mbuzi? Yeah. So that is it. Yeah, hiyo kuhusu mbuzi, that is what I know. Guys, mimi pia mimi hizi information huwa zinanikujia tu kivyangu tu, but since I do not serve tea, I do not come publicly with those information. Mi nazisikia na ninio na advice if it is appropriate, if I feel I should advise. If ana huwa ana advise watu wengi, sio ati hiyo kesi ya Diana tu, watu we hata huyu Faith mwenye ombewa ako na pesa zake, niko na all those evidence, niko na hizo evidence zote alinitumianga huyu Faith mwenye ombewa ako na pesa, huyu mwenye ombewa na tusingi kwa comment section. But I don't come here kuanika watu ati sasa nimeweka hii nimeweka. I do not serve teas. I wait until the tea is served ndio naenda kwa bloggers. Nafanya nini? Na nachukua tea kutoka huko. I'm not a tea server. I'm weak. I'm not that strong to serve tea. Yeah. Because if you serve tea, you make sure your tea is also not there to be cooked. Mtu mwenye serve tea hafai kukuwa na tea. Unakuwa anonymous kama nani? Kama Boscan, watu wanang'ang'ana, anaitwa Odhiambo, Otieno, Ochieng'i, anaishi nchi gani? Hivyo wenye Boscan ameficha hata nchi yenye anaishi watu hawajui. People are just guessing. Hiyo ndio tea server, huyo ndio anaweza tausia. Or I don't care kama mwiti. Yeah. Mtu kama mimi I cannot serve tea. Si nimekutuma kwa Rising Star dada yangu. So tunaenda moja kwa moja after all those things guys, I told you I've called out Diana Rose. If you are uko na utu, you are human enough, kindly pay Ella her money. Ella does not deserve this kind of treatment. Uliita hawa watu ukaweka kwa chama, pay them. Pay them, just pay them. Walipe tu. Walipe tu. Na sio walipe tu, pay Ella. Ella amelia, ako na shida na hata unajua shida zake. Pay Ella. Tunaenda moja kwa moja. Nilisikia asubuhi, happy new year to you too, brother. Nilisikia walikuwa huko kwa Rising Star. I want to hear what was happening. Guys, we are going to listen to this na nyinyi pamoja.
Na uko kwa wall ya Rising ama jua ionekani?
Na moja Afrika.
Wait.
Nini haionekani?
Hiyo recording unasema.
Iko kwa nini? Iko kwa WhatsApp.
Eh?
Iko kwa WhatsApp.
Hii sauti ya hii simu yangu iko chini. Kiongea pole pole.
Iko kwa WhatsApp. Umeiona? Chama maneno kwa rais, kwa rais.
No.
Yes, hebu niwe
Amina. Who is this kwa guest? Let me see. Jackie Kemi Purity Alicia, are you aware you are requesting? Nisema if you are requesting unaandika hapo mi ine. Cancel. Inajua
So guys, Yes. Hebu niweke kwa screen vile umeweka hii box nikuwekee screenshots sasa zingine.
Alright.
Eh, hivyo. Haya, sawa, asante. Because ningekuchezea recording but I'm at work. Let me just put some screenshots here because that might be faster so you understand.
Sure.
So sijui kama hizi ndio zitakuwa from the beginning. Hii ya mwisho ndio inakuanga from the beginning. Okay. Hapa hizi ni conversation zangu na Damsd tulianza hapo. Hebu soma.
Okay, I mean, Damsby, ilikuwa Saturday, November 1st. I'm busy too, but my money is problem. You lied about me, thief, crime, but thanks, let's see the results. Thanks, recording classes. Huyu ni nani anaandika kizungu mbaya hivi? Pesa yangu unanipea.
Hiyo ni Damsd. Damsd. Hiyo siku nilimtoa kwa group vile walianza kelele.
Oh.
Hiyo si haya. Vile.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.